Arĩa mekaga atĩ mathiaga. Hiyo ni tafsiri inaitwa translation error. Mtu ambaye alitafsiri hiyo alikosea, maana kwa Kiswahili na Kizungu hakuna. Tutasoma, si tuko hapa. Hiyo mtaniletea na nitawatolea andiko. Msomaji, uko na andiko gani?
Mwalimu, 18:4 kitabu cha Ezekieli nasema, tazama roho zote ni mali yangu,
Soma andiko hiyo. Yahweh anasema ya kwamba roho zote ni mali yangu,
kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu.
kama vile roho ya baba ni mali ya Yahweh, pia na roho ya mwana ni mali yake.
Roho ile itendayo dhambi itakufa, itakufa.
Roho ambayo inayotenda dhambi ati itafanyeje? Kwa hivyo mtoto hatabeba dhambi ya baba na baba hatabeba dhambi ya mwanawe. Yaani mtu atakufa kivyake. Roho yeyote itatenda dhambi, yaani itakufa. Lakini sasa watu ambao wanaoambiwa ya kwamba ati wanaenda mbinguni, mimi nashangaa, mnatumia maandiko gani ya kwamba ati watu wanaenda mbinguni? Na mbinguni gani ambao watu wanaenda? Kwa sababu watu wote ambao waliokufa, maandiko yanasema ya kwamba wako makaburini. Msomaji, hebu nipe 5:28 kitabu cha Yohana.
Mwalimu,
Kwa sababu Masihi anasema wale wote walioko makaburini watasikia sauti yake, ya kwamba wengine kwa ufufuo wa uzima na wengine kwa ufufuo wa kuenda hukumuni. Sasa wale ambao watafufuliwa na wenye wako mbinguni ni akina wagani watafufuliwa na ni wagani wengine ambao wako mbinguni? Soma andiko hiyo
5:28 kitabu cha Yohana
5:28 kitabu cha Yohana inasemaje?
nasema, msistaajabie maneno hayo,
Maandiko yanasema kwamba msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja.
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini, ambayo watu wote waliomo makaburini, makaburini,
Rudia tena, aseme mbinguni. Sasa nataka usome vizuri. Sasa hapo wanasema kaburini, Masihi anasema kaburini, watu wanasema watu wanaenda.
mbinguni.
Sasa hapo andiko sasa soma,
Nasema ambayo watu wote waliomo makaburini,
ambapo watu walioko mbinguni, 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 tupe habari, watasikia sauti yake.
makaburini, makaburini, makaburini wataisikia sauti yake,
Tupe habari, nao watatoka
na nao watatoka, kwa wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
wale ambao waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
na wale ambao waliotenda mabaya kwa ufufuo wa nini?
Hukumu.
Sasa kuna watu ambao wanaotenda vizuri na watu wanaotenda vibaya. Sasa watu ambao matendo ndio inayofuata mtu, yaani kaburini kenye kinakufuata ni matendo yako. Yaani usiwe mwizi leo, baadaye watu wanataka wakuzike. Na unaona mchungaji tu anaenda na alikuwa, alafu tuache kuweka kudanganya watu ambao wanaenda, kwani ambao wanaenda mazishi si watu ambao wameokoka wa Kristo? Ati wanasema oh, yani unasikia mnabandika watu ati ararutaga mawĩra matiganĩte, ati wa mawĩra matiganĩte, ati marehemu alisumbuliwa na mwili, lakini marehemu alikuwa mlevi, alikuwa anasumbua mwili. Wakati unakunywa pombe unasumbua mwili ama unasumbuliwa na mwili? Yaani kwa mujibu wenu, kwa eulogy mnaandika ati ya kwamba ati huyu alisumbuliwa na mwili na ni pombe ilimuua. Baadaye mnataka mwandike alisumbuliwa. Yaani muone hata kuna uongo mahali ya kwamba si yeye akasumbua mwili ndio maana kafa. Sasa lakini mnataka muweke maandiko mengine, na ndio maana kuna mbago kwamba uhudhurie misiba mingi ili ya kwamba uone dhamana ya uhai wako, kwa sababu leo hapa utauawa, hapa hapa tu watu wanakuangalia, simuende town hapa, si mtu ananyang'anya kwa kitu kitu na watu wanaangalia. Baadaye ukikufa, wakikuzika, wanapika mchele na pilau na wanachinja mpaka ng'ombe yako. Uhudhurie misiba mingi ili wako ambao ukaone dhamana ya uhai wako. Lakini watu hawaendi mbinguni, watu wanaenda makaburini. Msomaji, 46 4 kitabu cha Zaburi 46 146 146 chapter number 4, hiyo Psalms inasemaje?
Mwalimu,
Kwa sababu yani tusiposoma maandiko tutapotea. Watu wakidhania wanaenda mbinguni mtapata oh, yani maandiko itaonyesha cha mtema kuni. Soma maandiko hiyo inasemaje?
inasema 4:46, 146 mstari wake ni wa 4.
146 mstari wake ni wa 4 inasemaje?
Pumzi yake hutoka
Sasa pumzi ya Yahweh inatoka, huyu mtu anarudia udongo wake.
hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea.
Yaani siku hiyo mawazo yake yanapotea. Yaani mwanadamu anarudi kaburini, si ati mbinguni, peponi. Yaani swali, kama ni kweli Lazaro, si Masihi alimfufua Lazaro? Halafu Masihi wakati alikuwa anamfufua Lazaro alimwambia ya kwamba Lazarus come forth, Lazarus come forth. Mbona si kama alikuwa ameenda mbinguni, mbona hakumwambia come down? Hakumwambia come down, alimwambia come forth, maana alikuwa amewekwa katika kaburi. Hakumwambia kwamba toka. Alafu na nyinyi kama mnajua kwamba uzuri ulioko mbinguni, mbona Lazaro akakuja ataendelea ngathi igũrũ rĩ, ona ndingĩtĩkĩra gũcoka thĩ ĩno, lakini mnataka Lazaro arudi baadaye mseme ya kwamba ametoka mbinguni. Yaani wewe uende mbinguni kwa mujibu wenu Baadaye Masihi anamwambia come forth, yani atoke kaburini. Alafu leo kwa nini hakumwambia teremuka, shuka? Lazaro shuka. Ashuke hapa. Ni vitabu ngapi ambavyo Lazaro angeandika uzuri wa mbinguni ama hiyo Zayuni ama hiyo peponi? Lakini watu wanataka ya kwamba wasindikishie, yani wapige viraka maandiko. Hiyo andiko linasema ya kwamba Yawe anauficha uso wake, wao wanakufa, yani anaitoa pumzi yao, wao wanarudia ardhi, kwa sababu katika ardhi walitwaliwa. Watu walitwaliwa katika ardhi, lakini hakuna peponi watu wanaendaga, hapana. Hapo hakuna ati peponi watu wanaendaga. Hebu nipe 12:5 kitabu cha Mhubiri. 12:5 kitabu cha Mhubiri. Maana watu ambao waliokufa hawajui kitu chochote, yani wakua mauga wakua ni wora, lakini wale waliolala katika Masihi wakifa hawapotei. Wenye wamepotea, usiniambie ya kwamba mwizi atachomwa hapa baadaye yawe kwa sababu atamuhurumia. Kuna kifo ya kwanza na kifo ya pili, yani mauti ya kwanza na mauti ya pili. Sisi wote mauti ya kwanza itatupata, lakini kuna wale wengine Masihi atawapata wakiwa hai. Lakini kuna wale ambao waliokufa mara ya kwanza, wengine watachomwa mara ya pili, inaitwa mauti ya kwanza na ya pili. Sasa usiniambie mwizi kachomwa hapa baadaye ati yawe atamuhurumia, amwambie kwa sababu ulichomwa wewe utaenda jehanamu. Atachomwa tu, atachomwa sawa sawa tu na watu ambao wanavunja Sabato, maana pia ni amri. Nyinyi mnataka wezi wakuwe ndio wanakosa, watu ambao ni wazinifu wakuwe wanakosa, lakini watu ambao wanavunja Sabato wanataka wao makosa yao. Sisi hatuko chini ya sheria. Sasa ya muko chini ya sheria na mtu anamuuliza kuiba ni vibaya? Hapana. Kuzini ni vizuri? Anakwambia hapana. Kuiba ni vizuri? Hapana. Yaani hiyo yote ni hapana, hapana, hapana. Kukuwa na miungu mingine ni vizuri? Hapana. Alafu namuuliza ikumbuke siku ya Sabato itakase. Anakwambia sisi hatuko chini ya sheria. Unataka ile sheria moja ya kwamba inasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase. Hiyo ndio yuko chini ya sheria, uko chini ya neema. Msomaji, hebu nipe andiko hiyo 12 mstari wake ni wa 5.
Mwalimu, inasema naam, wataogopa kilichoinuka, na inasema inayo mavumbi kuirudia nchi
Inasemaje? Soma 7. Inayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
kama yalivyokuwa, na roho kumrudia Elohimu.
nayo roho ambayo uko nayo, maana roho ni sawasawa tu na ile ambayo inaitwa pumzi. Roho sawasawa na pumzi, nitawatolea andiko. Kwa hivyo ile ambayo inaitwa pumzi, yani mtu anarudia mavumbi, baadaye kile ambacho kinaitwa roho inamrudia mwenye kaitoa. Tupe habari inasemaje?
Inasema nayo roho kumrudia Elohimu aliyeitoa.
Ambaye hebu nipe kitabu cha Ayubu, unipe 27 mstari wake ni wa 3. Maana pumzi sawa sawa na roho, yani the breath, hiyo breath ambayo unapumua ndio inaitwa the breath ambayo unapumua saa hii, ndio the breath of Yahweh ambaye ameweka ndani yako. Lakini ile roho ambayo iko ndani yako, yani hiyo roho ni sawa sawa na breath. Hebu soma andiko hiyo,
Inasema 27,
kitabu cha Ayubu 27 mstari wake ni wa 3.
inasema kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Inasemaje? Ayubu anajua kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
na roho ya Yawe i katika pua yangu.
ile pumzi ndiyo roho ya Yawe, hii pumzi yani iko katika puani mwake. Hiyo ikitoka inamrudia mwenyewe mwenye kaitoa. Ile ambayo mwanzo anasema ya kwamba Yawe kamfanya mtu kutoka kwa mavumbi ya ardhi, baadaye akampulizia pumzi ya uhai. Sasa hiyo pumzi ya uhai ndio inamtoka. Sasa mimi nataka nikuulize, kabla Yawe hajakuumba, maana mnasema kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, ati hiyo roho yako ndio inaenda, mwili inarudi mavumbini. Sasa wakati yule Yawe hakuwa amekuumba, maana yeye ndiye kakupa hiyo pumzi, ilikuwa ya kwamba unaishi. Ilikuwa kwamba unaishi wakati ambao Yawe, kwa sababu kwa mujibu wa watu ambao wanafundisha ya kwamba watu hawakufi, yani ati the soul exists, yani soul inakufa, soul between the soul and the spirit. Yani soul ni kitu ambacho kinatembea. Watu ambao unaona wanatembea wanaitwa nafsi, souls. Hawa ni souls zenye zinatembea kwa mujibu wa maandiko, lakini kwa mujibu wenu hizo ni njia ambazo zinaonekana zikiwa sawa machoni penu, lakini mwishowe zinaishia katika mauti. Sasa Yawe anasema ya kwamba yani pumzi ile pumzi iko ndani yangu ndiyo roho. Sasa wakati inamtoka inamrudia mwenye kaitoa, mwenye kaitoa ambao ndio ikamrudia, lakini si ya kwamba ati mtu anaenda mbinguni. Hiyo ni mbinguni gani watu ambao wanaenda na wengine wanaenda jehanamu, lakini tena kuna wengine wako makaburini, ati wengine wako makaburini. Hebu nipe kitabu cha Danieli 12 mstari wake ni wa 2 na 4. Mstari wake ni wa 2, 3 na 4.
Kitabu cha Danieli, na uanze hata mwanzo hapo hivyo 1, Danieli 12:1, usikie vile maandiko yanavyonena.
Danieli 12
Tukiachilia maandiko yajieleze, hatuwezi potea. Wachaneni na wachungaji ambao mnawapelekea pesa, baadaye wanaenda na Range Rover, alafu unafilisika tu, unafilisika kabisa, alafu unaenda kutoa ushuhuda huko, nilitoa sadaka nikabarikiwa. Unahonga, unahonga yawe, yaani Mungu wako unamhonga ndio akubariki. Soma andiko hiyo
12:1, kitabu cha Danieli.
inasemaje?
Wakati huo Mikaeli atasimama,
Wakati huo Mikaeli atasimama.
jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Ehe. Tupe habari. Ehe. Changamka.
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Tena wengi wa hao walalao katika
Tena hao walio wengi walalao katika, walalao katika, walalao katika, inasema wataamuka.
mavumbi ya nchi, mavumbi ya nchi, mavumbi ya nchi wataamka,
Ehe, maliza andiko.
wengine wapate uzima wa milele,
Wengine watapata uzima wa milele,
wengine aibu na kudharauliwa milele.
wengine aibu na kudharauliwa milele. Sasa hiyo ndio maandiko. Watu wote walio chini, yani katika chini ya ardhi, yani hao watu watafufuka. Na sasa niulize swali, kama watu wanaenda mbinguni, mbona hata wanyama wasiende mbinguni? Msomaji, hebu nipe Mhubiri 3:19, kwa sababu kama kwa mujibu wa watu ambao wanaofundisha ya kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, hata wanyama wanaenda mbinguni.
Elimu
Sikizeni andiko hiyo, ama mtasema ya kwamba ng'ombe anachinjwa, mnamkula, anatoa maziwa, ni nyama eh? Lakini nyinyi mnataka muende mbinguni, hamtaki kwenda na wanyama, hamtaki kwenda na wanyama. Sasa sikiza maandiko venye inauliza 3:19 kitabu cha Mithali cha Mhubiri inasemaje?
inasema hivi: kwa maana linawatukia wanadamu,
Kwa maana linalowatukia wanadamu, rudia tena, linalowatukia wanadamu linawatukia, tupe habari.
linawatukia wanyama, linawatukia wanyama, wanyama. Jambo moja lawatukia,
Jambo moja linawatukia, anavyokufa mwanadamu ndivyo anavyokufa mnyama.
anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu ni mnyama.
Ehe, tupe habari.
Naam, wote wanayo pumzi moja,
Naam, wote wanayo pumzi moja,
wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama,
wala hakuna, yani mwanadamu hana kitu cha kumshinda mnyama
kwa maana yote ni ubatili.
Kwa maana yote ni ubatili. Soma andiko.
Inasema wote huendea mahali pamoja,
Wote wanaenda mahali pamoja,
wote hutoka katika mavumbi,
wote wanatoka katika mavumbi,
na hata mavumbini hurudi tena.
hata nao mavumbini wanga wanarudi. Yaani wanatoka mavumbini na wanarudi mavumbini.
Ni nani
Sasa mwanadamu anasema ya kwamba yeye anaenda mbinguni. Sasa swali liko hapa, Suleimani anauliza swali, hebu waulize wasikie.
Nisema ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu
Ni nani ajuaye ya kwamba kama roho ya mwanadamu inaenda juu?
na kama roho ya mnyama huenda chini?
Yaani kwa nini wanyama wasiende mbinguni kama nyinyi mnaenda? Mbona mnataka nyinyi peke yenu muende, lakini hamtaki wanyama muende na wao? Hiyo si ni msiba? Inna lillahi.
Aina lillahi rajiun.
Sasa watu ambao wanaosema ya kwamba watu wanaenda mbinguni hawaendi mbinguni kwa sababu shetani aliambia Hawa, hebu nipe 3 mstari wake ni wa 4 kitabu cha Mwanzo. Maana Yawe aliambia Adamu na Hawa, hakika mukila hili tunda mutakufa. Lakini baadaye shetani akaja akaambia Adamu na Hawa, Yawe alisema mutakula mutakufa, anawaambia kwamba hakika hamutakufa. Tupe habari Mwanzo 4.
Inasema 3:4.
3 mstari wake ni wa 4 inasemaje?
Inasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Nyoka akamwambia mwanamke. Hebu anza mstari wake ni wa 2.
Inasema mwanamke akamwambia nyoka,
Inasemaje? Mwanamke akamwambia nyoka.
matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Elohimu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa,
Tupe habari. Ehe. Kwa sababu gani? Kwa hivyo Yawe aliwaambia kwamba mkiguza mti wa hekima kujua mambo ya mazuri na mabaya mtafanyeje?
mtakufa.
Lakini sasa shetani akaja akawadanganya, na ndo bado leo ndo wao hao tu. Usiogojea kuona shetani anaingia anakuja, unamuona na mikia venye mnasemanga kwamba shetani ako na mkia na pembe mbili, amevaa suti ya kaunda, anaenda stage huku. Hapana. Yaani shetani tu anaingia tu ndani ya mtu. Hebu soma, endelea na andiko hiyo.
Inasema
Yawe akasema watu watakufa wakila matunda, lakini shetani anasemaje?
nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke, ati hakika mtafanyaje?
hakika hamtakufa, hamtakufa.
Hiyo ni imani ya shetani ambayo watu wanaambiwa kwamba hawatakufa. Hiyo ni imani. Watu wako makaburini, Na ambapo watu watakapofufuliwa watoke makaburini. Hakuna mtu ambaye alienda ati mbinguni. Mbinguni gani? Yaani ya kwamba hakuna. Hebu nipe 3:13. Unipe kitabu cha Yohana 3:13. Inasemaje mahali pale?
Inasema
Kwa sababu kama watu watambua ya kwamba wanaenda mbinguni, mtapotea. Yaani kama ati mtongojea kwamba mkufe mkiwa tena dhambi, baadaye ati mlipiwe fidia na kanisa, baadaye mwenye anakuja kukufanyia misa ni mlevi na amevuta sigara. Kwani si vitabu zao ziko hapa, sisi tunasomanga. Mbona hatuwafichangi mambo? Lakini tunakuja kuambia ukweli, tunajitoa muhanga, lakini watu hawataki ukweli. Lakini yule ambaye anayesikiliza afadhali angalau. Hebu soma andiko hiyo.
ni 3:13 kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka toka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Rudia tena. Rudia tena. Ila nani? Huyo ndiye aliyepanda.
Aliye aliyeshuka kutoka mbinguni, aliyeshuka kutoka mbinguni,
Yeye ndiye aliyepanda wapi? Maandiko yanasema ya kwamba hakuna ambaye aliyepaa ama akaenda mbinguni ila ni nani?
yeye aliyeshuka kutoka mbinguni ni mwana wa Adamu.
Yeye ambaye aliyeshuka kutoka mbinguni. Huyo tu ndio aliyeshaipanda na akashuka. Yaani yeye ndiye alienda, wengineo wanaenda tu kaburini. Yaani watu watafufuliwa kule ambako wako, watu ambao waliokufa watafufuliwa. Lakini imani zingine ambazo watu wako nazo, yaani ni imani ambazo sio za maandiko. Lakini kwa sababu gani watu wanakufa? Baadaye unapata ya kwamba unapata watu ambao wanaenda katika harusi, unapata ya kwamba, ama acha nitumie matanga kwa maana ni kitu ambayo imefanyika wakati watu walikuwa wanaenda mazishi. Yaani gari imejaa watu wanaenda mazishi, baadaye wanaenda kuzika, baadaye wanapata msiba barabarani, yaani ya gari inapata ajali. Baada ya gari kupata ajali, unapata wote wanakufa. Sasa ni akina nani watazika wengine? Wale ambao wamekufa katika ajali na wenye wote. Siku na ile walikuwa wanaenda Kisumu, watu wote wakakufa, wanatapakaa kwa barabara, na yawe yako hapo wanaona. Yawe ndiye anayeponya watu. Hebu nipe kitabu cha Zaburi 103, mstari wake ni wa 3, kitabu cha Zaburi. Kwa sababu Yawe ndiye anayelinda watu.
Inasema
Yawe ndiye ambaye anayefanya watu wasife, lakini watu watazidi kufa, lakini kwa sababu ya kukataa mafundisho yake. Soma andiko hiyo.
Zaburi 103
103 mstari wake ni wa 2 na wa 3.
inasema, e nafsi yangu umhimidi Yawe, wala usizisahau fadhili zake zote.
Inasemaje? E nafsi yangu umuhimidi Yawe. Tupe habari.
Akusamehe maovu yako yote,
Yeye ndiye anayekusamehe maovu yako yote na kukuponya.
akuponya magonjwa yako yote, magonjwa yako yote.
Sasa kuna watu ambao wanaenda mpaka mahospitali. Yaani unapata mtu anaomba, the more anazidi kuomba, hata the more inakuwa more worse. Yaani inakuwa worse kabisa hata kuliko venye hiyo nini situation yake ilikuwa. Mtu anaomba, anajifunga, baadaye yawe yasikii. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wameaminishwa ibada zingine na ibada za watu za kujitungia. Yaani kama mtu anaenda mbinguni, kama kutokuwa na mtu ako na swali, aje kaulize ili nafsi yake ikue ya kwamba itapona.
Ndio,
Lakini ukipotea unapotea hospitali. Sasa tuna sisi ni ndugu zenu katika kibinadamu, na kwamba hata ukioniona huko unanisalimia, tunakunywa chai, tunasema mbili tatu.
ndio
Lakini si ya kwamba wakati unaposikia injili ya kwamba unasema wao, hata afadhali ukuje useme hapa, si kwa ndugu ya kwamba ule anahubiri vibaya, watu wanaenda mbinguni. Njoo ulize swali, kama kuna mtu ako na swali hapa, kuna kiti ya kwamba tunapatia watu dhamiri ya uhuru, watu wanajitetea, wanatetea imani zao. Sasa Yawe ndiye anayeponya watu, yani anawaponya, yani kutoka kwa magonjwa yao na kuwasamehe dhambi zao. Lakini imekuwaje ya kwamba watu wanaenda na gari, wanaomba na waliomba wakianza safari, lakini baadaye kenye kimewangoja katika barabara, ajali. Ukigeuka upande huu, ajali za barabarani. Ukitazama upande huu, sijui Likoni feri imefanya nini. Ukiangalia hewani unasikia ndege ilianguka. Waislamu walitoka Ethiopia wanakuja Kenya na Wakristo bado ndani, lakini wote ndege ikaanguka. Walikuwa wanasema, wengine wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, wengine wanasema ya kwamba Yesu tuokoe. Waliokoka wote, walikufa. Lakini ni nini maana chanzo cha watu cha kufa, ili hali ya kwamba wanafundishwa mafundisho ya wanadamu? Sasa Yawe anasema yeye ndiye anayetuponya, yeye ndiye ambaye anayetusamehe dhambi. Sasa inakuwaje? Kwani Yawe atuangalii? Msomaji, hebu nipe kitabu cha Mwanzo 5:27, kwa sababu wakati watu walitenda dhambi, Yawe alisema ya kwamba watu watakuwa wanaishi miaka 120, 120 years.
mwalimu.
Yaani hiyo ni laana ikaachiliwa kwa sababu ya kina nani? Si hizi kuku hizi mnaona hapa zinakuja kukula hapa, hizi angarao, maana zinateseka kwa sababu ya wanadamu wenyewe. Zinatolea andiko.
Hizi wanyama wafanyagi wanadamu wanateseka, nyinyi ndio mnafanya hizi kuku zinateseka. Hata yawe anakutuma kwa hawa ndege ukawaulize. Msomaji, hebu nipe 3:27 hiyo kitabu cha Mwanzo.
Mwalimu,
5.
5:27.
Inasemaje?
Siku zote za Methusela
Sasa mwanadamu ashaiishi miaka mingi, anaitwa Methusela. Ehe, tupe habari.
ni miaka 969.
Yaani 969 years ambaye ashai ni mtu ambaye anaitwa na Methusela aliishi miaka 969, 969 years. Yaani unapata ya kwamba alipata mtoto wake akiwa 180 years. Yaani 180 years, lakini leo hakuna mwenye anafikisha hata 180 yenyewe. Sasa huyo ni mwanadamu ambaye aliishi miaka mingi.
Ndio hiyo.
1 2 1 2. Haya. Baadaye Yawe akakuja, yani akaambia mwanadamu hataishi tena hiyo miaka. Msomaji, uko mahali pale?
Mwalimu, Inasema
Hebu nipe Mwanzo 6. Sasa Methusela kaishi miaka 969. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba huyu ndiye mwanadamu kaishi miaka mingi, lakini baadaye 1 2. Lakini baadaye unapata ya kwamba Yawe hata aka regret. Kuna ile mnasemanga ku regret. Ile ana regret ya kwamba hata anajirudia kwa nini kamuumba mwanadamu. Kwa andiko gani? Hebu nipe 6:1-2. 6 Mwanzo hiyo. Mwanzo 6 mstari wake ni wa kwanza na wa soma andiko hiyo.
inasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Inasemaje? Maandiko yanasema ya kwamba ikawa wanadamu walipokuwa wanazidi usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
wana wa kike wakazaliwa kwao.
wana wa Elohimu waliwaona hao binti za wanadamu
Hapa si malaika, hapa ni wana wa nani?
wa Elohimu
Sasa sahii kuna wana wa Elohimu, yani wanajiingizanisha na watu wa dunia. Yani dunia yani watu ambao wanaomechaguliwa, walioitwa, wanaingia kwa wanadamu, yani kwa dunia, yani mambo ya kidunia. Sasa andiko linasema ya kwamba yani wanadamu, wana wa kike walipozaliwa, ya kwamba mabinti walipozaliwa, yani wana wa Elohimu waliona ya kwamba hao mabinti ni wazuri. Tupe habari.
ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Ehe. Ne tupe habari.
Inasema Yawe akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Yawe akasemaje? Yani Yawe akasema ya kwamba roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama,
kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
basi siku zake zitakuwa miaka ngapi?
120.
Miaka ngapi?
120.
Yani kutoka miaka 969. Yani unapata ya kwamba Yawe kawateremshia, akasema watu watakuwa wanaishi 120 years. Akasema ya kwamba kwa maana yani wanadamu ni nyama, yani na sitashindana nao kamwe. Baadaye Yawe akakuja akateremsha tena. Baadaye hiyo 120 haitoshi. Haitoshi. Yani si hao wanadamu wako sasa. Wacha niwaonyeshe kwa nini hata wafikishi hata miaka 70, miaka 70, 50. Ukienda mochari utapata mtu ako na miaka 100. Yani mtu ambaye ako na miaka 50, mtu ako na miaka 20, mtu ako na miaka 10, mtoto alizaliwa akakufa. Yani unapata ya kwamba mama amemzaa mtoto, mama akakufa, ama kama si mama atakufa, mwanawe anakufa. Kwani Yawe haangalii? Yawe haangalii na yeye ndiye anayetupatia pumzi. Lakini kuna kitu ambacho wanadamu wakajifanya kwamba wanajua. Sasa ile hekima mko nayo ndio inamaliza wanadamu wenyewe, lakini hawataki marekebisho ya Yawe. Sasa hebu nipe kitabu cha Isaia. Yawe akateremsha ikakuwa miaka 100.
1 2.
1 2. Sasa Yawe akateremsha tena ya kwamba akaona hata ateremshe hata hiyo 120 haitoshi, hiyo 120 haitoshi, lazima ateremshe tena ili ya kwamba iende chini ya hiyo, zaidi ya hiyo. Inasema ya kwamba hapa akateremsha. Hebu nipe Isaia 65 mstari wake ni wa 20, 65 verse 20. Isaia inasemaje?
Inasema hivi 65:20 kitabu cha Isaia.
Sasa hapa Isaia anasema ya kwamba mtu ambaye atakayekufa ataishi na miaka ngapi?
Inasema hivi, hata kuwapo tena mtoto wa siku chache,
Maandiko yanasema kwamba hata kuwapo tena mtoto wa siku chache,
wala mzee asiyetimia siku zake.
wala mzee ambaye asiyetimia siku zake.
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
Ati mtoto ataishi umri wa miaka, umri wa miaka.
100, 100.
Sasa hapo Yawe akateremsha tena, watu wataishi umri wa miaka 100. Huyo ni mtoto. Na mzee na mzee ataishi miaka ngapi?
Inasema
Sasa hebu nipe kitabu cha Zaburi, unipe 90 mstari wake ni wa 10. Sasa Yawe anakuja kama ameteremsha, lakini nitaonyesha chanzo chake ni nini. Chanzo chake ni nini? Mimi nawaambia si mbuzi ambazo tunakula na ng'ombe ambazo tunazikula, hizo ni angalau. Na ndio maana mliona ya kwamba wakati Nuhu alitengeneza safina, alihubiri, akahubiria wanadamu ambazo wako na 5 common senses, si akili tano, 5 common senses. Uko na macho, masikio, yani hata ngozi yako inahisi na akili yako na mdomo. Lakini wakati walihubiriwa alikuwa anasema huyu mzee ameharibika akili. Yaani mvua itanyesha ipite miti yote na milima, Mount Everest, Mount Kilimanjaro, tutapanda huko. Yaani na akili za wanadamu. Baadaye Yawe aliweka wanyama wawili wawili ili kuonyesha ya kwamba wanadamu, yani ya kwamba huenda Yawe anapenda wanadamu kuliko hata wanyama wenyewe. Yaani anapenda wanyama kuliko wanadamu wenyewe, kwa sababu mwanadamu amepewa uhuru wa dhamiri, lakini baadaye akatumia uhuru wake vibaya. Msomaji, hebu nipe kitabu hiyo cha Zaburi 90:10 inasemaje?
mwalimu 90:10 inasema siku za miaka yetu ni miaka 70,
Inasemaje? Siku za miaka yetu ni miaka miaka miaka, yani kutoka 969 years mpaka miaka 70, 70 years.
70, 70, 70.
Ndio maana unapata hata wazee wa siku hizi wanaomba kufa mapema, wanaomba kufa mapema kwa sababu kizazi hiki ni kizazi ambacho kinaenda kulingana na mitandao. Yaani unapata mtu ana act pornography kwa mitandao, baadaye ana nguo, ati ndiye apate pesa aende anunue nguo. Hii ni tabu ulemavu wa akili. Yaani unapata ya kwamba mtu ana act nini na ana nguo katika mitandao, baadaye ati aende anunue nguo avae. Unapata wengine wanafunga milango ili ya kwamba wavae nguo, baadaye wanatoka wakiwa nusu uchi. Ilikuwa haja gani ufunge milango? Ungevaa tu hivyo. Unatoka nusu uchi na unasema ya kwamba umevaa nguo. Hao na kwa sababu wanadamu wanaona ya kwamba wana maarifa, huyu mtu anatuhukumu. Huku hazisemangi unatuhukumu, na itaonyesha ya kwamba hata angalau unaambiwa ya kwamba wewe kama mwanadamu uende kafundishwe na hao. Sasa Yahweh anasema ya kwamba siku za miaka yetu ni siku miaka 70. Tupe habari.
Inasema na ikiwa tuna nguvu miaka 80, nguvu.
Inasemaje? Sasa kama tuna nguvu miaka 80, kama tuna nini? Yaani kama tumekula vizuri, tuna nguvu. Yaani watu hata afya yenyewe, afya, watu afya yenyewe, watu afya yenyewe. Hata hiyo sheria ya kukula, watu wanakula ovyo tu, chakula ya supermarket. Na kwa nini inawekwa kwa fridge? Si kwa sababu wewe utengenezewe. Yaani wanakuletea sumu kisha wanatengeneza hospitali. Yaani wao wanaleta shida na wanaleta suluhisho. Wewe ni stock tu. Wewe ni stock. Na ndio maana hata wale wanasema ya kwamba wanakula nguruwe. Yaani hata mnafanya research. By the time ufanye kitu, unafanya research. Yaani hata yawe ndiye tukataze kula nguruwe. Mimi sikatai ya kwamba nguruwe ni mtamu kulingana na venye mnasema na research yenyewe. World Health Organization inasema ya kwamba nguruwe ni mnyama ambaye anayeliwa kuliko ng'ombe na kuku zenyewe. Ya kwamba kenye yawe anakataa ndo watu wanataka. Lakini msipokujua ya kwamba watu ambao wanashikwa na kansa wao ndo wenyewe kajiletea, wao ndo wenyewe kajiletea. Maana kama hiyo nguruwe iko na sumu ya carcinogen, yani kuna minyoo ambayo iko kwa hiyo nguruwe, hata ukipika haikufi, unakula inaenda kwa tumbo yako. Na unasema ya kwamba yawe anaangalia roho, haangalii mwili. Sikunywa hata sewage. Kama ni hivyo, kunywa hata sewage. Yaani uende ununue kifagio ukuje ukatakatie watoto wako au wakule nayo. Hata mahali nguruwe inakaa, wewe unaingisha mguu yako, lakini nyama yake unataka kukula. Hata huwezi ingisha mguu, lakini nyama yake unataka kukula. Hizo vitu ambazo watu wanakula, yani vitu chafu, yani ni najisi, na watu ambao wanasema wanaenda mbinguni. Msomaji, kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba miaka ya wanadamu ni miaka 70, na kama wana nguvu ya kwamba miaka 80.
Mwalimu, miaka 80.
Lakini sasa shida inatokea hapa. Hebu nipe 24 nne mstari wake ni Isaia 24 verse 4. Isaia inasemaje? Kwa sababu watu wa hii dunia imekuliwa na laana, lakini si kuku na wanyama na nguruwe, hapana. Ni watu ambao wanakaa. Sikiza andiko 24:4 kitabu cha Isaia.
Inasema hivi, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika,
Sasa dunia inaomboleza, dunia inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia.
Ehe.
Tena dunia imetiwa unajisi
Tena dunia imetiwa unajisi.
kwa watu wanaoikaa, kwa watu wanaoikaa, watu
Hapo inasema ng'ombe, hapo inasema mbuzi, hapo inasema kuku. Kwa watu wanaofanyeje?
wanaoikaa, wanaoitia unajisi.
Ndio wamefanyeje? Wao ndio wanaotia dunia hii unajisi, watu. Yawe yasemi wanyama, watu ndio wanaotia dunia hii unajisi. Tupe habari inasemaje?
Nasema kwa maana wameziasi sheria,
Sasa kutia unajisi dunia hii, wameziashi sheria,
wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
wamebadilisha amri na wamelivunja agano la milele. Yaani unapata ya kwamba sabato ya Yawe wakabadilisha kutoka jana mpaka leo, yaani kutoka sabato mpaka Sunday. Yaani na wenye walibadilisha tu wako huku na wao ndo wakabadilisha. Alafu baadaye hamtaki kukufa, mnasema oh, ati kwa nini tunakufa hivi? Yaani hata ajali zinafanyika na Yawe anaangalia. Yaani mlisikia kwamba hapa Londiani kulikuwa na container, na hapo kuna kwamba famous in accident, fatal accident, ya kwamba container inatoka inashuka juu ya truck, alafu ina rotate inaenda ikiwa watu 52. Yawe hakuwa na uwezo wa kuistop, aisimame isimame hiyo container, lakini ya kwamba aliachilia iende kwa sababu watu wenyewe wametia hii dunia unajisi. Yaani ya kwamba wako kwa makanisa lakini wakiambiwa hawataki, hawawezi taka. Yaani Yeshua hata anasema ya kwamba angalau, maana mtu ambaye hajalewa, yaani na mafundisho ya dhehebu yake, anaweza akaokolewa. Watu ambao wanakunywanga, kuna wao watu wanaitwa ninja, hao mnaona wanakunywa gamu hivi, wanakaa hivi, wanakunywa gamu. Hao hata mkikuja kusimamisha hii mkutano, hao watasema msisimamishe, hao watasema msisimamishe. Lakini nakwambia sijui nini, mimi hata siwezi kuacha hii kitu, uniombee mchungaji. Uniombee. Lakini watu wa madhehebu hawa ni watoe mishipa wakasiriki wakupige. Maana kuambia kwamba kukula nguruwe ni vibaya, yaani ibada yao ya Jumapili ni haramu. Na watu wametoka kwa kanisa wanaongojea kuwa hadi wanaabudu Yawe, haiwezekani. Na ndio maana watu wameziashi sheria ya kwamba wamelivunja agano la milele na wamebadilisha amri, wamebadilisha. Msomaji, hebu nipe kitabu cha hiyo Methali 1:23.
Mwalimu,
Muone sasa Yawe wakati watu wanakufa, wakati muko katika misiba, wakati mnasema ya kwamba Yawe aweke mahali pema peponi, muone Yawe anafanya nini sasa. Yawe ambaye mnamuita ni Mungu wenu, sikizeni sasa venye anafanya. Maana sasa aliwahubiria mkakataa, yaani watu wakasikuwa na masikio ambayo, yaani ile hata ukipigia mbuzi gitaa haisikiai, haisikiai. Yaani angalau, yaani hata afadhali upokee neno mimi kanichukie, lakini andiko ukalipokee. Lakini maandiko yanayosomwa sasa, Methali 1:23 inasemaje?
Nasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Ehe. Yaani Yawe anawaita sana sana kutoka kwa Krismasi ambazo imani haziko kwa maandiko, ambazo ni mambo ati kusema ati mnasherehekea sijui ni Yesu analizaliwa. Hapa niwakumbushe wale ambao hawakuwa hapa, kiongozi ama mtumishi alisema ya kwamba atatoa 10,000 na mimi nikaongeza 10,000 ikakuwa 20,000. Mtu yoyote ambaye anasema madai yake ya kwamba Krismasi ambao mtakaa mpaka saa 6 ya usiku ndio ya kwamba Yesu wenu azaliwe, muje mtoe andiko. Si mliamua hata na wachungaji wenu wapigieni simu wakuje watoe kama kuna kitu kama hiyo, mpewe 20,000 hiyo, asiati hata msikize, mpewe 20,000 bure kwamba msherekee kesho vizuri mkiwa na 20,000.
Andiko moja tu,
Kama mko naye, kama mko na andiko muje angalau andiko moja. Lakini watu wameaminishwa ibada za uongo, yaani imani zingine za ajabu ajabu, ati ya kwamba Yesu, alafu mnaambia watoto ati subirini ya kwamba oh, ati bado ati Yesu hajazaliwa mpaka saa 6, alafu siku yenu inaruka saa 6 ya usiku, ili hali maandiko yanasema ya kwamba siku inarukanga wakati jua imetua.
moja tu.
Saa hii tuko siku nyingine, sasa tuko Jumatatu hiyo ambao mnasema ya kwamba mnangojea saa 6. Msomaji, hiyo 1:23 kitabu cha Methali inasemaje?
Mwalimu, inasema hivi, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Inasemaje? Sasa Yawe anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama nitawamwagia roho yangu
Anasema tazama, nitawamwagia roho yangu na kuadhirisheni maneno yangu.
na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita
Sasa kwa kuwa sasa Yawe amewaita, Yawe amewaita, amewaita nanyi, tupe habari.
nanyi mkakataa, nanyi mkakataa, mkakataa. Nimeunyosha mkono wangu
Ni Yawe akaunyosha mkono wake, mtu asiangalie.
asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu,
Sasa mkabadilisha sheria na shauri lake.
wala hamkutaka maonyo yangu.
Sasa wala hamukutaka maonyo ya Yawe.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu,
Sasa Yawe anasema kwa sababu mulikataa, anasemaje?
mimi nitacheka siku ya msiba wenu, nitacheka siku ya msiba wenu.
Ati mimi nitafanyaje? Kwa hivyo watu wakati wanakufa wako maombolezo, Yawe anafanyaje?
Yeye Anacheka.
Anacheka, si ndio?
Ndio wenu.
Anacheka wakati wa msiba. Tupe habari.
Inasema nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Yaani unapata hata anadhihaki, yaani hofu yenu ifikapo kama,
Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita,
yaani hofu yenu. Endelea. Ehe. Anafanyaje? Ndio. Tupe habari. Sasa hata Yawe anasema ya kwamba ndipo watakaponiita naye hataitika.
lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii,
Watu wanaenda kwa makanisa wanamtafuta kwa bidii, yaani hawezi akamuona kwa sababu Yawe akanyosha mkono.
wasinione.
Yaani aliwaonya mbele, lakini watu hawataki. Watu wanasema ya kwamba oh, ati mchungaji. Yaani mimi nawaambia kwamba si hapa tumuje tusemezane, yaani ya kwamba mkasimamisha hoja zenu, lakini hamtaki. Yawe anaitana, watu hawataki. Msomaji, hebu nipe kitabu cha Ayubu 12 mstari wake wa 7, kwa sababu watu wameshindwa kuamini neno. Sasa hata wanashindwa, na ndio maana leo unapata walimu wanafundishwa kufundisha, kwa sababu hata kufundisha yenyewe hawajui. Unapata walimu wanafundishwa kufundisha, maana kwa mujibu wangu mimi najua kwamba mwalimu si yeye aliyesoma, mwalimu ni yeye aliyeelewa. Na ndio maana unapata wachungaji walisoma hawakuelewa. Ndio maana wanahubiria leo mwende Jumapili, hata kila siku ni kila siku. Kujeni mtoe andiko hapa. Wakati Paulo anasema ya kwamba mtu asione, yani asione siku nyingine kuwa tofauti na nyingine, hati ya kwamba hapo hajasema Sabato. Yani unapata watu wengine wanafanya kazi siku ya pikipiki, kila mtu anafanya kazi yake. Kuna wengine wanahubiri leo ni Jumapili, siku ya kwanza ya juma, lakini watu waliamua waende ibada, yani wakuje watetee, watoe angalau andiko moja ya kwamba kwa maandiko ya kwamba kuna mahali ambapo palisema ya kwamba siku ya ibada kabadilishwa. Hakuna hata mtume mmoja, hata Paulo, ambaye aliyestarehe siku ambayo ni siku ya Jumapili, hakuna, haipo. Yaani walikuwa wanakutana kumega mkate, lakini si siku ya ibada. Wale ambao waliobadilisha ni Wakatoliki, wanakubali, lakini Waprotestanti wako tu, hata Wakatoliki wenyewe wanawacheka ya kwamba kwa sababu wako na siku yao, ili hali wanasema ya kwamba ati oh, tunaabudu sisi Wakatoliki. Mimi nawaambia nyinyi Wakatoliki tu. Siogopi hiyo kusema hiyo, kwa sababu watu ambao wanaenda Jumapili, hiyo ni siku ya wenyewe, mtoke kwake. Ni kama mwanamke anapotea bedroom, anakuja city, anapo anasema amepotea. Sawa sawa na Waprotestanti. Soma kitabu hiyo nimekupatia.
12:7 kitabu cha Ayubu.
Inasemaje?
Lakini sasa wauliza hawa wanyama,
Sasa maandiko yanasema ya kwamba lakini sasa waulize hao wanyama nao watafanyaje?
nao watakufundisha kufundisha,
Kwa hivyo mwanadamu anaambiwa aende kwa wanyama nao watafanyaje?
watakufundisha.
Hata kwa sababu hata kuvaa yenyewe hawajui, kuvaa yenyewe wanawake. Unajua shida inatokea wakati walienda huko ng'ambo Ulaya, wanawake wanakuja wakisema haki sawa, haki sawa, haki sawa. Yaani alafu unapata mwanaume anapanga viti, wanaweka viti, alafu na meza, ati tunataka kujadili haki sawa. Haki sawa ya gani? Na ndio maana unapata ya kwamba hata wazee wenyewe, yaani wewe unazunguka tu hivi na chang'aa hivi tu, uliachia mke wako ndio kiongozi kwako. Wewe ulimwachia maana, yaani mwanamke atakuongoza wapi? Yawe anakuambia wewe kama mwanaume, wewe ndio kiongozi wa nyumba yako. Baadaye hata kuvaa kwenyewe, yaani ukiona mwanamke anavaa rongi ni sawa sawa anataka kuwa mwanaume. Na ndio maana unapata ya kwamba hata leo hawataki kukaa katika ndoa zao. Hawataki kukaa katika ndoa zao. Waulizeni kwa nini hawataki kukaa katika ndoa zao? Kwa nini? Yaani unapata mwanaume ametoboa masikio na ametoboa mapua, lakini maisha yenyewe hajatoboa. Yeye anatoboa tu masikio na mapua, maisha yenyewe hajatoboa. Yako tu hapo. Yaani kwa sababu watu wanasema kwamba Yawe anaangalia tu mwili, yaani roho haangalii mwili. Ndo hao tu. Hapa Injili mtu haizi baba hapa. Na kama kuna mtu ako na swali, ndio hiki kiti hapa aje aulize. Aje aulize kama kuna mtu ako na swali, labda hata uandike mahali, uje uulize hapa. Yaani ukipata mwanaume anasuka nywele, wewe unaogojeaje ati unaenda kwa Yawe wakati umeshuka nywele na wewe ni mwanaume? Wewe unataka kuwa shoga? Wewe unataka kuwa shoga wewe? Wewe ndio unasababisha mambo ambayo yanafanyika katika dunia hii. Wanadamu ambao wamekaa katika dunia wanasababisha hata wafe. Ndio maana hata ajali zikifanyika Yawe ashughuliki, anacheka tu. Yaani amekaa tu hapo na anabaki kuwa Yawe. Yeye hawezi ulizwa swali, hata wanafanyia muzaha. Wanafanyia muzaha, mtu wenye amekufa, mtu wenye amekufa, au mnamuita. Au ati mnasema muweke mahali pema peponi. Peponi gani? Sasa Yawe anasema kwamba muende wanyama watawafundisha. Msomaji, maliza andiko.
Nasema na nyuni wa angani nao watakuambia.
Inasemaje? Na nyuni wa angani. Yaani na nyuni wa angani nao watawafundisha. Yaani uliona gazeli wapi ikienda ikipakwa ile rangi, ile pundamilia, wanaita zebra, inaenda inapakwa mistari. Uliona ilienda wapi kila asubuhi? Lakini mwanadamu anataka ageuze nywele yake iwe nyekundu, Ile marangi zingine samawati, nyekundu, yani papo, vitu zingine za ajabu ajabu. Alafu unasema ya kwamba yani kile ambacho venye uliumbwa wewe, yani haukubali. Haukubali. Hata mkiangalia mwanamke kama huyu, unaona ya kwamba hata kuvaa kwenyewe amejisitiri. Lakini wanawake leo wanavaa hapa. Yani hata mnafanya watu, yani si mnawaona, si mnaona. Yani hata wanawake wenyewe hawajui kuvaa. Hawajui. Na mimi usiseme ya kwamba ni wewe naambia, mimi nahubiri kile ambacho na huenda labda utabadilika. Yaani kuvaa kwenyewe, unapata kijana anafanya kazi, alafu baadaye anaenda ananunua nguo iliyochanika chanika, imeraruka, ni swaga, ni swaga. Alafu unasikia akisema ati yo, ati ni msafi, msafi, msafi ambaye amevaa nguo zimechanika. Yaani hata huwezi jua wazima na wazimu ni akina nani. Huwezi jua wazima na wazimu ni akina nani. Sasa Yahweh anasema ya kwamba watu hao wananiabudu bure. Msomaji, hebu nipe kitabu cha Mathayo, unipe mstari wake ni wa 15.
Mwalimu,
Mathayo 15 mstari wake, unipe mstari wake ni wa 6 na 7 na 8. Inasemaje?
inasema hivi 15:6 inasema Isaia, Mathayo 15:6, basi asimuheshimu baba yake.
Inasemaje? Kitabu cha Isaia. Cha Mathayo. Inasemaje? Inasemaje? Hebu soma mstari wa 7.
Inasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, na watu hao huniheshimu kwa midomo,
Inasemaje? Inasema, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya. Alisemaje? Na watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, waniabudu bure, waniabudu bure, waniabudu bure, wakifundisha mafundisho ya maagizo ya wanadamu.
Watu hao wanafanyaje? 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 Endelea. Yaliyo, endelea na andiko.
Inasema akawaita makutano akawaambia,
Sasa hebu nipe Marko 7:6. Maana watu wanamwabudu Yawe bure. Yaani wanamwabudu watu wanaodhania wanatoa ibada kwa Yawe. Yaani msiongojee mnamtolea Yawe ibada. Haiwezekani. Yaani unaenda kanisani uchi, lakini unataka ya kwamba ibada yako ikubalike. Na ndio maana unaenda unapata ya kwamba hata wachungaji wenyewe ambao waliosema kujeni jinsi mlivyo, mkipokea, mkisubiria miujiza ama mkingojea miujiza. Maana unapata hata washirika wenyewe wanasema ya kwamba tuna mimba ya mchungaji. Kwa sababu aliwaambia kujeni venye mlivyo, kujeni tu venye mko. Hayo makanisa hao wachungaji ndio wanaowapoteza. Kwa sababu sasa mtu wa mshahara, msomaji hebu endelea na andiko hiyo. Hiyo andiko ya Marko.
Marko 7:6, akawaambia, Isaia alitabiri vyema juu yenu nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo,
Inasemaje? Akawaambiaje? Tupe habari. Enyi wanafiki, kama jinsi ambavyo ilivyoandikwa, watu hao wanamheshimu kwa midomo na mioyo yao iko mbali naye.
ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, ya wanadamu, ya wanadamu.
Wanamwabudu bure, wanamwabudu bure, wanafundisha mafundisho ati yaliyo maagizo ya nani? Maagizo ya nani? Endelea na andiko hii, inasemaje?
Inasema hivi, nyinyi mwaiacha amri ya Elohimu
Inasemaje? Sasa mwaiacha amri ya Elohimu
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Akawaambia vema, mwaikataa amri ya Elohimu mpate kuyashika mapokeo yenu.
Akawaambia vema, mwaikataa amri ya Elohimu ili ya kwamba muweze kuyashika mapokeo. Sasa ndugu zetu, Yahweh anasema watu watoke, lakini kama watu hawatatoka, hiyo ni uhuru wako. Unajua hatuwezi kukandamiza tukuje tuna na bunduki hapa tukwambie toka, hapana. Lakini kama uko na akili zako, wewe ni mtu ambaye anayeelewa, usibebewe akili na mchungaji wako. Kama mahali ambapo upo ni pa uongo, nasema ya kwamba Wasabato wameingililiwa na majesusi, baadaye wakaletewa Mungu wa Trinity. Mimi nawaambia Trinity, utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, haikuna kwa maandiko, na kama iko muje mtoe. Ni mchana hapa, muje mtoe, yani kabla hata kwa usiku muje mtoe. Kama iko Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, inaitwa utatu mtakatifu. Yani hiyo ni hadithi yani ni Injili, mapokeo ya wanadamu. Msomaji, hebu nimalize na hii kitabu ya kanisa ya Katoliki.
Mwalimu,
Hebu soma kwa ngozi.
na imeandikwa hivi, Katekisimu ya maswali na majibu.
Inaandikwaje? Maana najua kwamba mchungaji ana maneno ambayo yatawaambia ya kuwafaidi watu hawa.
Inasema inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Inasemaje? Hichi kitabu kimeandikwa na kanisa la Katoliki, na ya kwamba wakati walipoandika kuna imani, kanuni, yani wanazishika sana, yani ya kwamba wanazishika sana kuliko hata maandiko yenyewe. Na ndio maana unapata yani mafundisho mengi hayatokani na maandiko. Sasa sikia, hii ni kitabu na ambayo wanaamini, na kama hawaamini hivyo waje hapa. Si mimi najua ya kwamba wako hapa, waje watoe kama nadanganya. Ni mchana, waje watoe ya kwamba kama nadanganya. Sasa kuna kitabu inasema sasa ni mapokeo. Hebu nipe sura ya 10 ama sura ya 10 Inasemaje mahali pale? Hiyo kitabu ya kanuni za kanisa. Maana watu wameshika mapokeo ya wanadamu wakaacha amri ya Yawe, na wanaomba oh Yawe ya kwamba tuache kukufa. The more wanaomba, the more wanakufa, Yawe asikii. Soma andiko hiyo katika hiyo kitabu
Ukurasa wa 10.
Ukurasa wa 10 inasemaje?
Inasema kanisa lina uhakika juu ya yale
Aha. Changamka. Kanisa linayo uhakika juu ya yale
yote yaliyofumbuliwa na Mungu.
Changamka.
Sio tu kutoka katika sio tu kutoka kwa Biblia,
sio tu kutoka katika Biblia,
lakini pia hata kutoka kwa mapokeo.
Hayo mapokeo watu wanayo, na hili kanisa tu linashikisha watu mambo hayo, kwa sababu hata leo wanapatia watu uhuru wa kuvuta sigara. Si ajabu utamuona mtu wa kanisa la Kirumi akivuta sigara na akilewa na analewa. Hiyo si ajabu, maana katika kanisa lao wanakubaliwa. 144, 142, hiyo kitabu inasemaje?
Nasema, je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Je, Wanauliza ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Inasema si makosa.
Wanasemaje? Yaani wanasema si makosa, na hiyo ni kitabu ya kanisa. Lakini kwa maandiko, kulingana kwa mujibu wa maandiko, walevi hawataingia katika uzima. Walevi hawataingia. Msomaji, hebu nipe Wakorintho wa kwanza 6:9 ama 9:6.
Mwalimu.
Wakorintho wa kwanza, changamka.
Inasema Wakorintho wa kwanza 9:6.
Inasemaje? Kitabu cha ama uangalie 6:9 inasemaje?
6:9 inasema inasema hivi, Hao mjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Yawe.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza inasemaje? Endelea. Tupe habari.
Msidanganyike.
Ehe.
Waasherati hawataurithi ufalme wa Yawe, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala walevi, wala walevi hawataurithi ufalme wa Yawe.
Waasherati, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wate watamanio. Rudia tena. Rudia tena. Hawatafanyeje? Hao walevi, hao ambao wanaambiwa kwamba kunywa pombe si vibaya, ya kwamba muje mtoe, kama kuna andiko ambayo inasema linawaruhusu ya kwamba mnywe pombe na mvute sigara. Yaani hata angalau afadhali mtu ambaye alitengeneza sigara, kwa maana karatasi yenyewe inakuambia yaani uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, lakini kanisa linakwambia wewe vuta sigara. Utaona padri anavuta sigara na anaingia misa na anakwambia kwamba unaenda kanisa. Hiyo ni klabu. Hiyo ni klabu, mimi nawaambia. Huko watu wanaenda na mnaenda na Biblia. Niwadanganye kwa nini sasa? Ni mahali ambapo kuna pombe na sigara na kuna wanawake na wimbo. Hiyo ni klabu, si kitu kingine. Kama kuna mtu anabisha ama ambaye anataka kusimamisha hoja yake, kiti iko hapa. Kiti iko hapa, mtu aje atoe andiko. Maana watu wako na makanisa lakini walibaki na dhehebu zao, wanasema wanaabudu Yawe. Msomaji, unajua maandiko hivi jinsi ambavyo yanavyonena, lazima watu watoke.
Mwalimu,
Watu wanaacha amri ya Yawe, wanashika mapokeo ya wanadamu. Sasa afadhali angalau hata yule ambaye aliyetengeneza pombe, ukienda hapa Kenya Breweries wanachapisha, halafu wanakuambia kwamba isiuzwe kwa mtu ambaye aliye chini ya umri wa miaka 18. Mbona wasiwape hata watoto? Maana kenye itamfanyia itamwonyesha itamtema kuni, lakini mnaambiwa kwamba mkunywe, mkunywe, kunyweni kabisa. Kunyweni kabisa, yatarudi mtapata cha mtema kuni. Lakini mtu ambaye anaelewa, wale ambao wanaenda makanisa, mimi nawaambia kwamba afadhali walevi, wale ambao wamelewa na pombe, hao angalau inaweza watoka, lakini wale ambao waliolewa na madhehebu yao, hao wataishi kupinga na kukupinga, hawawezi kubali injili, hawawezi. Lakini sasa Yawe anaitana, anaambia watu watoke. Hebu nipe 15:22 kitabu cha Yohana. Maana Yawe anasema ya kwamba kama hangekuja na kusema nao wasingekuwa na udhuru wa dhambi zao, lakini sasa amekwisha kuja na kuambia sasa udhuru wa dhambi zao hawana. Soma andiko hiyo.
15:22 kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Na kama msingalikuja na kusema nao,
Kama nisingalikuja na kusema nao,
wasingalikuwa na dhambi.
Sasa wasingalikuwa na dhambi.
Lakini sasa hawana udhuru Kwa dhambi yao.
Wa nini? Sasa lakini hawana udhuru kwa dhambi zao.
Kwa dhambi yao.
Kwa hivyo watu ambao walikuja wakanenewa habari, yani kiwanja hiki ni shahidi ya kwamba injili imenenwa na ya kwamba watu wameonywa makosa yao ili ya kwamba wamrudie Yawe. Asema watu wamrudie Yawe, wamrudie ili ya kwamba ataweza kuwasikia. Lakini kama watu watakataa, yani hata watu watazidi kukufa na Yawe yako hapo tu, na mkifa, mimi nawaambia kwamba hata siku ya hukumu, siku ya kiyama, yani wengine watafufuliwa kwa ufufuo wa uzima na wengine watafufuliwa kwa ufufuo wa hukumu, wanaenda kuhukumiwa, waende jehanamu, na siku kula chips, wanaenda kuchomwa.
Kwa sababu ya kile ambacho watu walionywa hawakutaka kusikia. Hii ni injili ya milele. Sasa namaliza na hili andiko. Yaani watu wa Thesalonike walikuwa waungwana, yaani watu wale walikuwa waungwana kuliko wa Thesalonike. Sasa mnafaa mchunguze, na ndio maana hao washiriki ama hao watumishi wanawapatia challenge, mkuje mlete mahali andiko linasema ati ya kwamba Christmas inakuja, ya kwamba ni usiku wa leo ambao ati Masia anaenda kuzaliwa. Hakuna andiko kama hiyo, na hamwezi toa. Na hata ni ibada, ni siku ya ibada, hamwezi mkakuja yani kutoa andiko, kwa sababu ni mafundisho ya wanadamu. Yaani muiacha amri ya Yahweh, mnakubali mafundisho ya wanadamu. Hamutaki hizo, mnataka kuambiwa oh, pokea makontena kutoka China, barikiwa, utainuliwa baadaye. Atio unadhani ni nani Ezekiel anapeleka nani mbinguni? Mbinguni gani Ezekiel anapeleka watu? Ati nyota yako iliibiwa. Iliibiwa siku gani? Iliibiwa siku gani? Na kama mtu ako na swali aje ulize kabla hatujaenda, aje ulize. Jana tulikuwa hapa, tumekuwa tukifanya mafundisho hapa, lakini watu hawataki kukuja kuuliza maswali wakati wanapewa uhuru wa dhamiri. Msomaji, hebu nipe 18 ile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 18:4 inasemaje?
Mwalimu, inasema hivi 18:4 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Inasemaje? Nipe habari.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Maandiko yanasema kwamba kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, kuna watu wa Yahweh katika hayo madhehebu.
tokeni kwake enyi watu wangu,
Anasema kwamba tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake,
msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
maana dhambi zake zimefika hata mbinguni.
na Elohimu amekumbuka maovu yake.
Elohim amekumbuka maovu yake. Hebu nipe Wakorintho wa kwanza wa pili mstari wake 6 na 6:2.
Inasema
Wathesalonike wa pili sura yake ni ya 6 mstari wake ni wa pili.
Wathesalonike, Wakorintho, inasema hivi, inasema kwa maana asema, wakati uliokubalika na alikusikia,
Kitabu cha Wakorintho inasemaje? Kwa sababu sasa Yahweh asema, wakati ulipokubalika nalikusikia,
siku ya wokovu wako na alikusaidia.
usiku ya wokovu wako nalikusaidia.
Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa,
Anasema tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
siku ya wokovu wako, siku ya wokovu ndio sasa,
Yaani siku ya wokovu ndiyo siku gani?
ndio sasa.
Yaani mtu asiseme kesho, hatujui ya kesho. Ndugu zetu, karibuni ili tuhubiri Injili. Baadaye utapata ya kwamba ulikuwa umepotea, kwa sababu watu walio gizani hawawezi ona mwangaza, lakini wale ambao wanaona wanasema ya kwamba tunaona ya kwamba yani Yeshua alikuja kuwafanya vipofu kabisa, lakini watu ambao wasioona Yeshua alikuja akafanya kwamba wakaona. Sasa andiko ambalo namalizia nalo ni ya kwamba wewe ambaye unayeshikilia mchungaji wako lakini hatoi maandiko, ati unapenda mchungaji wako kuliko maandiko, ya kwamba unapenda wazazi wako kuliko maandiko, ya kwamba unapenda dhehebu yako kuliko maandiko. Msomaji, 15:14 Mathayo 15:14, ya kwamba mahali ambapo mchungaji wako ataingia hapo hapo sawa sawa utaingia na wewe.
Mwalimu, inasema hivi,
Kama atapotea na wewe unapotelea tu hapo, usijidanganye. Soma andiko hiyo.
inasema hivi, wacheni hao
Inasemaje? Maandiko yanasema waacheni. Yeshua anasema ya kwamba waacheni hao
ni viongozi vipofu wa vipofu,
ni viongozi vipofu wa vipofu,
na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake
na kiongozi akimuongoza kipofu mwenzake,
watatumbukia shimoni wote wawili.
yaani Yahweh abariki, watu watatumbukia shimoni. Kwa hivyo wale ambao neno la Yahweh limewabariki, tuna mchungaji nataka atupe neno baadaye, atatubarikisha. Alafu kisha ukiwa na maswali ya kwamba unaweza uliza kabla tutoke, yaani kabla unaweza hata ita msomaji ukamwambia unataka uko na swali, na maandiko yako hapa yatajibu, ili ya kwamba tukue na uhuru wa dhamiri, hata kenye unasherekea, ili ya kwamba ukuu unasherekea kitu gani, na kama utaacha kusherekea, kama pesa hata utaki, hebu wacha mtumishi akuje ambaye aliyesema anataka kuwapa pesa, anashangaa kwa nini hamtaki pesa. Kuja kiongo, kuja mtumishi, waulize kwa nini pesa ambayo unataka kupatia hawakuji, hata waleti wachungaji wao. Karibu sana.
Asante sana. Na wasalimu tena wakazi wa jiji hili nzuri la Marurui, na natumaini mnaweza kulipokea neno. Maandiko haya tunasoma ni maandiko hayo yayo ambayo uko nayo. The Bible that we are using is the same Bible that you have at home, the same Bible that you have in your phone. Na tumewasihi kwa sababu tunajua watu wameanza kujiandaa, wanasema ya kwamba wanaenda kusherekea Yesu akizaliwa. Tuliwasihi ya kwamba kama kuna andiko, From the book of Genesis to Revelation. Kama unajua andiko moja tu, sitaki mbili, moja tu kutoka kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo ambacho kinasema Mwokozi alizaliwa tarehe 25 Disemba, uje upewe shilingi 20,000 hapa saa hii tu, saa hii tu, saa hii tu.
Moja tu.
Lakini wacha tuone kama hautapata, utakuwa unafuata mambo ya uongo, itikadi ya wanadamu. Mwisho ni vipi? Ufunuo 22 mstari wa 14 na 15.
Inasema hivi, heri wazishikao amri zao,
Ndio. Heri wazishikao Ehe.
amri zao, wawe na amri za kuendea huo mti wa uzima.
Ndio. Soma vizuri.
Inasema hivi, heri wazishikao amri zake,
Amri zake. Heri wazishikae amri za Yawe.
wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milangoni yake.
Ndio. Ehe.
Huko nje wako mbwa
Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji.
na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabudu wa sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuifanya
Ndio. Ehe, ehe. Na kila mtu apendaye nini?
uongo, uongo na wazinzi.
Kila mtu apendaye nini? Amewekwa pamoja na nani? Mchawi na mwizi. Imagine mtu apendaye uongo na kuifuata.
1 2.
Mtu apendaye uongo na kuifuata. Nirejelee Mathayo 15 mstari wa 3.
Mathayo 15 inasema hivi, akajibu akamwambia, akawaambia, mbona ninyi nanyi haihalifu amri ya?
Mstari wa 3. Ehe. Akajibu akawaambia,
Inasema hivi, akawaambia,
ehe, nawauliza,
mbona ninyi
mbona, ehe,
nanyi haihalifu amri ya Elohimu kwa ajili ya mapokeo yenu?
ndio, kwa ajili ya mapokeo yenu. Kama Krismasi si mapokeo yenu, kama Krismasi si upagani, njoo, njoo, tutakupatia microphone hii uweze kutuambia katika andiko ni andiko gani limesema Mwokozi kazaliwa 25 December.
Haiharibu.
Nani baba ya uongo wa waongo na uongo kwa maandiko? Nani ameitwa baba wa uongo? Yohana 8:44.
Kitabu cha Yohana 8
Tumesikia waongo na wafuatao uongo mwisho wao
kwenye moto na kiberiti huko.
kabisa.
Inasema hivi, 8:44 kitabu cha Yohana inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Ndio. Ndio. Aha. Watu wafuatao uongo ni wa Ibilisi.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndio.
Inasema 8:44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Aha. Ndio. Kweli.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli.
Ehe. Shetani hakusimama katika kweli.
Inasema kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ehe.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba huo,
Ndio. Ehe. Shetani ni muongo na ni baba wa waongo.
na baba wa huo.
Kwa sababu nyinyi wote nikiwaangalia hapa hakuna mtu anakaa wa shetani hapa. Nikiwaangalia nyinyi wote mnakaa wa Yawe. Kwa sababu nyinyi si wa shetani, njoo niletee aya moja ambayo inasema Krismasi Yesu kazaliwa tarehe 25 Disemba. Kitabu cha mwisho ndiposa niketi chini.
Ndiyo.
Yeremia 16 mstari wa 19.
Yeremia 16 mstari ni wa 36.
Yes. 19, 16:19.
16:19 inasema hivi, 16:19 kitabu cha Yeremia. E Yawe, nguvu zangu, ngome yangu na kimbilio langu siku ya taabu.
E Yawe, nguvu zangu, ndio kimbilio langu Yawe, siku ya taabu.
Inasema inasema hivi, Ee Yawe nguvu zangu, ngome yangu
Ndio Yawe ndio nguvu zangu na ngome zangu na kimbilio langu siku ya taabu.
na kimbilio langu siku ya taabu. Kwako wewe watakuja mataifa yote
Kwako wewe Yawe watakuja mataifa yote, Wakikuyu, Wajaluo, Waluya,
toka ncha za dunia wakisema, baba zenu hawakurithi kitu ila uongo,
kutoka nchi za dunia, wakisema ati baba zetu hawakurithi kitu ila uongo,
naam ubatili na vitu visivyofaa.
ubatili na vitu visivyofaa. So usikuje hapa useme ya kwamba ulipata baba yako aki celebrate Christmas ndio maana umecelebrate. Tumesikia maandiko inasema baba zetu, they only our forefathers only inherited lies. Walipokea uongo. Ni ukiwa hapo jiulize, je, wewe ukipokea uongo huo unaendelea kuongezea uongo ambao tumesikia baba ya uongo na waongo ni shetani, ama unasimama na maandiko ya Yawe? Jiulize tu ukiwa hapo. Hatujakuja kupiga dini, tumekuja kusemezana. Maandiko ya Yawe imetueleza tuweze kusemezana, kwa maana tukiangalia tu humu duniani tunaona hata kuna mtu mwanadamu anaitwa mtakatifu. Watu wameita mwanadamu mtakatifu, tena wakaongeza wakamuita baba mtakatifu. Last week alisema ya kwamba wafiraji wote waruhusiwe wafanye harusi. Hiyo ni kitu huwezi pinga. Last week iko kwa news, angalia. Alisema all homosexualities wakubaliwe wafanye harusi kwa kanisa na wapewe cheti. Na tumesema baba wa uongo ni nani?
Ni shetani.
Baba wa uongo ni nani?
Ni shetani.
Sawa sawa. Kiti kiko hapa, ukiwa na swali, ukiwa na andiko hiyo ya Christmas, njoo njoo njoo. Tumesema pigia pastor simu, pigia mzazi simu, pigia mwalimu simu, muulize, kwa sababu masaa iko karibu, watu wapige nduru waseme 9 8 6. Mambo hayo yako wapi katika maandiko?
Wanaenda kuzimu.
Tumesikia waongo wote mwisho wao jehanamu. Kisha Christmas tree ilitoka wapi? Father Christmas alitoka wapi? Maandiko yanasema ya kwamba mtu asiyepitie kwenye lango, kwenye mlango ni mwizi. Mbona udanganye mtoto wako Father Christmas anakuja anaingia kwa chumvi, anakuja anawekea zawadi. Leta tu andiko, kuja tusemezane. Ni kwa hayo na mbarikiwe sana. Nitakaa hapa ningoje hiyo andiko, kwa sababu najua nyinyi ni wababa wenu Yawe, mnapenda ukweli wala hamtafuata uongo. Yawe awabariki.
Haleluya.
Nitaweza kuchukua wakati huu nimwalike mchungaji ili na yeye aweze kutupatia neno ambalo Yawe ameweka katika roho yake.
Haleluya.
Tuwaomba mtege masikio kwa sababu Timotheo wa kwanza 4. Timotheo wa kwanza 4.
Timotheo wa kwanza 4 inasema hivi, inasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Yes, mstari wa kwanza. Ndio. Fikisha hapo. Inasema nani basi? Hapana, basi Victor. Basi Victor.
Roho
Basi Roho asema waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho hizi tuko,
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
watu watajitenga na imani ya kweli
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza roho zidanganyanazo
na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani. Sasa mimi namuita mchungaji aweke maneno sawa, atuonyeshe imani ya kweli ni lini na imani ambayo watu wengi wamekimbilia. Just imagine, Christmas celebration is celebrated in China and India where no one believes in Jesus. Ati Krismasi inasherekewa mpaka China na India, watu ambao hata wamwamini Yesu. Lakini wewe unamwamini Yesu, unasema ni kuzaliwa kwa Yesu. Nasi tumekuomba tukiwa tumenyenyekea sana kwa jina la Mwokozi wetu, njoo ukiwa na aya ili tuweze kusemezana. Mchungaji, muda ni wako ili ukatupatie
Karibu sana.
1 2.
neno la Yawe. Asante.
Asante, asante wahubiri wetu. Baba wetu wabariki na watendee mema. Tunashukuru sana hata vile tumekuja mahali hapa na pia mmetukaribisha. Tumekuja katika upendo mwingi.
Kwa sababu tunajua wazi ya kwamba zote tunatumainia neema za Baba wetu, hata ingawa tumesomewa katika Yeremia 16 mstari wa 19 ya kwamba hakika tulirithi mambo ambayo ni ya ubatili, mambo ambayo sio ya kweli, kwa sababu ni kuyakuta tuliyakuta na tukaweza kuyafuata, na basi tukaweza kuyazoea na ikaonekana kana kwamba ni kweli. Basi ni asanti wahubiri wetu, Baba wabarikie na watendee mema na akazidi kuwashindilia ukweli wake, ili mkazidi kutueleza na sisi tukaendelee kujua ukweli huo.
Amen. Amen. Ndio.
Maandiko inasema wataujua ukweli, basi na ukweli huo utawaweka huru.
Ndio hiyo.
Nashukuru sana jioni ya leo, kuna watu ambao wamewekwa huru kupitia neno la Baba wetu. Kuna watu ambao ama kuna mtu ambaye amejua ukweli hasa kuhusu hasa hii kitu ambayo imejulikana duniani yote ambayo inaitwa Krismasi. Na nikakumbuka wimbo ambao tulikuwa tukiimba zamani ya Kikuyu. Inasemekana buku ya Yawe nĩ theru ĩndeithagia gũthinga, nĩyo kĩrori gĩakwa ngĩthiĩ handũ hothe. Rwĩmbo rũu tũinaga mũno na nĩ tũinaga ya kwamba neno la Yawe ni takatifu, ndilo linaniongoza. Buku ya Yawe ni theru ĩndeithagia gũthinga, nĩyo kĩrori gĩakwa ngĩthiĩ o handũ hothe. Sijui kana kwamba mambo yote ambayo tunayafanya tunayangalia katika maandiko, tunaona kana kwamba ni kweli, kwa sababu hakika mambo mengine iliigizwa katika hali ya imani na hayakuwa ya imani. Na tukizungumza namna hiyo, sisi tunazungumza tukiwa tumeokoka, tumemtumainia Yeshua. Wengine wanasema lo, hawazungumzi juu ya wokovu. Wokovu sisi tunaujua na tumeokolewa na tuko na tumaini, kwa sababu tunajua kuna mmoja ambaye alikuja anaitwa Yeshua Masihi, ambaye ni patanisho letu. Hebu nisomee Warumi 5 anza mstari wa 6.
Kitabu cha Warumi
Tunahubiri haya tukiwa tumemtambua Yeshua, na tulisema mkisikia hayo majina ni majina yaliyo ya kweli, majina ambayo ni asilia ya Muumba wetu na Mwokozi wetu. Yawe ndiye jina la Muumba wetu aliyeumba mbingu na nchi na lugha la Kiebrania. Yeshua ni Mwokozi aliyeangikwa mtini, maana yake ni Yawe Mwokozi. Kwa hivyo ukisikia tunazungumza hayo maneno, tunazungumza juu ya Muumba wetu na Mwokozi wetu. Hebu nisomewe pale nishindilia kwamba tumeokoka na Yesu ni Bwana.
5:6, kitabu cha Warumi.
Inasemaje?
Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu,
Basi hapo tulipokuwa tuna nguvu, wakati ulipotimia,
wakati ulipotimia, Masihi alikufa kwa ajili ya waovu.
tunaamini Yeshua alikufa kwa ajili ya waovu, wewe na mimi pia na mwingine, alikufa kwa ajili yetu. Hiyo tunaamini kabisa. Endelea.
Inasema kwa
Inasemaje?
kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki,
Kwa kuwa hakika ni shida wewe hata ukiwa mzuri kufa kwa ajili ya yule ambaye ni mbaya,
lakini yawezekana mtu kudhubutu kufa
lakini inawezekana mtu kudhubutu kufa kama Yeshua,
kwa ajili ya mtu aliye mwema.
basi kwa ajili ya mtu aliye sawa.
Nasema bali Elohimu aonyesha pendo lake
Sasa sikia, Elohimu ama Yawe aonyesha pendo lake
yeye mwenyewe kwetu sisi,
yeye mwenyewe kwetu sisi.
kwa kuwa Masihi alikufa kwa ajili yetu
Basi Yeshua Masihi alikufa kwa ajili yetu, basi tulipokuwa tungali wenye dhambi.
tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Endelea.
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa
Basi hakika tukiisha kuhesabiwa,
haki katika damu yake,
basi tumehesabiwa haki katika damu yake.
tutaokolewa kwa ghadhabu kwa yeye.
Tunajua tutaokolewa kwa ghadhabu.
Kwa yeye.
Baba atukuzwe sana. Kwa hivyo tumeona upendo wa Yawe, tunajua Mwokozi Yeshua alikufa kwa ajili yetu, tunamtumainia sana. Soma Yohana wa kwanza 4:10.
Yohana wa kwanza 4 verse 10 inasema hivi, inasema Yohana wa kwanza 4 mstari wake ni wa 10.
Inasemaje?
Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Elohimu,
Ndio, hili ndilo pendo, sio sisi tuliupenda hakika.
bali kwamba yeye alitupenda sisi,
O, Yawe alitupenda sisi,
akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho
akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
kwa dhambi zetu.
Jina la Baba litukuzwe. Kwa hivyo tumeonja hiyo pendo lake, kwa sababu tunajua alimtuma huyu Yeshua ambaye ni Yawe Mwokozi akaweze kuwa patanisho letu na yeye.
Haleluya.
Kwa hivyo tukisimama hapa tumepatanishwa na Yawe kupitia damu ya Yeshua. Tunatambua damu ya Yeshua ya kwamba inanena mema kuliko damu ya Habili. Lakini hata ingawa tunaamua hivyo, kuna hali ya kufanyia wokovu wetu kazi, kuna hali ya kuangalia maandiko. Biblia inasema hata Paulo alimwambia Timotheo akaweze kuchunguza maandiko ili akaweze kuwa machua katika hali ya imani. Nisomee msomaji, Timotheo wa kwanza 2, angalia kana kwamba mstari ni wa 15.
Ndio. Timotheo wa kwanza 2
Kwa hivyo hata ingawa ni kuokoka na kutumainia, hiyo si kazi ya binadamu, hiyo ni kazi ya Yawe, ni kupitia neema. Basi baada ya kuzaliwa katika ufalme, ni vyema kuchunguza maandiko, ni vyema kustudy the scripture.
inasema
Inasema, angalia kama ni hapo mstari wa 15.
walakini wataokolewa kwa uzazi wake.
Timotheo wa pili, angalia Timotheo wa pili verse 15.
Timotheo wa pili inasema 2 inasema hivi,
2 verse 15. Ni vyema kuchunguza maandiko.
inasema mstari wa 15, jitahidi
Nasemaje? Paulo anaambia Timotheo, na ni mchungaji, anasema jitahidi. Na nimesikia sisi wachungaji hakika tunalengwa na maandiko.
kujionyesha,
Tujitahidi ili tusihubiri yaliyo sio ya kweli, tusitumainishie watu ambao ni vitu vya ubatili.
ndio
Paulo anaambia Timotheo, fanya nini?
Jitahidi kujionyesha
Jitahidi kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Elohimu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahadhari.
kuwa umekubaliwa na Elohimu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari.
Na ndiposa tukisimama hapa hatuaibiki kamwe. Lazima tuzungumze yaliyo kweli, kwa sababu tumeyachunguza, tumestudy the Bible, tumejua yaliyo kweli na ambayo sio ya kweli. Endelea.
Nasema ukitumia kwa halali neno la kweli.
Basi baada ya kujua lile neno ambalo ni neno la kweli, unalitumia kwa halali, kwa sababu unaweza kujua neno na basi wewe basi unalitumia na njia ambayo si halali. Lakini Paulo anaambia mtumishi Timotheo, baada ya kustudy the Bible unalitumia hilo neno katika hali ya halali. Na ndiposa tunazungumza neno, hatuzungumzi hadithi, hatuzungumzi mambo ambayo ni ya kufikiria, tunazungumza neno. Na hata hapa nikasikia kuna mtu ambaye anaweza kwenda na elfu zake 20 akileta angalau neno, vile ambavyo maandiko inasema uchunguze neno, ulitafakari neno. Kuna yule ambaye anaweza kwenda na elfu zake 20 akileta neno ambalo linazungumzia wazi ya kwamba Yeshua alizaliwa hii tarehe ya 25 hii ambayo tumeingia ndani yake. Basi ikiwa kunaye, lichunguze neno. Baba wetu na atukuzwe sana. Baada ya kuokolewa, Timotheo anaambiwa kuna hali ile ambayo lazima aitafute kweli.
Haleluya.
Hebu angalia katika kitabu cha Timotheo, nazungumza hivyo, Timotheo wa kwanza 2, angalia kama ni hapo, ulisomee mstari wa 2 na 3 na 4.
Timotheo inasema hivi, ni Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 3.
Inasemaje?
Inasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Yawe Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe
Inasemaje? Hili ni nzuri la kubalika mbele za Yawe Mwokozi wetu, ambao hutaka watu wote waokolewe.
na kupata kujua yaliyo kweli.
Sasa sikia, Elohimu anapenda watu wote waokolewe, na katika hali ya kuokolewa hakuna bidii ulio nayo wewe isipokuwa kukubali ya kwamba Yawe ndiye muumba wako na amemtoa Yeshua kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zako. Maandiko inasema ni kwa neema zake Yawe. Lakini baada ya kuokolewa, Basi lazima ujue yaliyo kweli. Hebu rudia msomaji, inasemaje?
Inasema hivi, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Yawe Mwokozi wetu, ambalo hutaka watu wote waokolewe
Hili ni nzuri la kubalika mbele za Yawe Mwokozi wetu. Basi upendo wa Yawe ni watu wote.
na kupata kujua watu wote,
Rudia hapo, watu wote inajumulisha wewe na mimi, ni upendo wake.
watu wote
Anapenda watu wote wafanye nini?
waokolewe, waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Watu wote wafanye nini? Na wafanye nini? Na wapate kujua yaliyo kweli. Na wapate kujua yaliyo kweli.
Ndiyo
Kwa hivyo inawezekana kuwa kuna mambo ya kweli na kuna mambo ya uongo. Basi ili wewe ukijua mambo ya uongo unaachana naye, wewe unashika yaliyo kweli. Hiyo kweli tunapata wapi? Tumeelezwa hapa Yohana 17 mstari wa 17. Rudia.
inasema hivi, inasema watakase kwa ile kweli,
Hiyo kweli ni gani? Inasemaje? Uwatakase kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Basi neno la Yawe ndiyo kweli. Kwa hivyo si hadithi zangu nikiwa mchungaji, si filosofia yangu nikiwa mchungaji. Lazima nichunguze neno la Yawe lasema nini, kwa sababu neno hilo ndilo kweli. Angalau sisi wa Masihi, sisi wa Kristo tunatumia hii Biblia. Angalau vile ambavyo mhubiri wetu alikuwa akizungumza juu ya Waislamu, hao wanatumia Korani, na ni asante mhubiri wetu amesoma mpaka Korani. Lakini sisi wa Kristo na sisi waumini, hii neno kwa nini tunatofautiana umoja na mwingine? Ni kwa sababu wengine tunafuata filosofia zetu, wengine tunafuata mafundisho, wengine tunafuata itikadi zetu, wengine tunachanganya uongo na kweli. Vile ambavyo tumeelezwa na mtumishi aliyekuwa mbele zangu ya kwamba hakuna lolote nzuri ambalo sisi tulirithi katika baba zetu waliokuwa mbele zetu, lakini tumerithi nini? Tumerithi mambo ya ubatili na mambo ambayo ni ya uongo. Lazima tuzaliwe katika neno pia. Lazima tuzaliwe neno likatuzae. Hebu nisomee Yakobo, nafikiria ni 1:18. Angalia hapo.
Yakobo
Lazima tuzaliwe na neno.
inasema hivi 1:18 kitabu cha Yakobo, kwa kupenda kwake mwenyewe
Inasemaje? Kwa kupenda kwake Yawe mwenyewe
alituzaa sisi kwa neno la kweli.
alituzaa sisi kwa neno la nini?
Kweli, kweli.
Kwa neno la nini? Kwa hivyo si neno la uongo. Na tumesikia kweli ni nini? Kweli ni neno lake. Baba wetu na atusaidie wewe na mimi ili tukaweze kuzaliwa na hilo neno la kweli. Na neno la kweli ni neno lake. Na sasa nikitaka tu kuongeza kidogo kuhusu vile ambavyo tumehubiriwa juu ya Krismasi, ni ya kwamba katika Biblia hakuna pahali ambapo inazungumza ya kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 Mwokozi wetu akazaliwa. Hii neno sijui linasomwa wapi, na pahali ambapo inasomwa sana, hebu enda Isaia 9.
Isaia 9
Isaia 9, angalia mstari wa 6.
inasema, Isaia 9
Hiyo ndio tunasomewa, lakini haizungumzi juu ya date.
inasema hivi 9:6 kitabu cha Isaia, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa
Hebu soma hapo. Yes, alizaliwa Yeshua, tunajua.
na tumepewa mtoto mwanamume,
Tumepewa mtoto mwanaume.
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Yes. Endelea mtumishi. Ataitwa jina lake Mteule wa Ajabu. Ndio. Ndio.
Nasema hata kuwa na mwisho kamwe, katika kiti chake cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kutengeneza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele.
Ndio. Endelea. Ndio. Ndio. Haleluya. Endelea.
Nasema wivu wa Yawe wa majeshi ndio utakaotenda hayo.
Hakuna pahali hapo ndio tutasomewa hata kesho katika makanisa yetu, lakini hakuna pahali imesema tarehe 25 mwezi wa 12. Hakuna katika haya maandiko, hakuna pahali ambapo ipo, na tulikuwa tumesomewa Na maybe wewe hukuwa hapo wakati tulisomewa, tunaweza rudia. Pahali ambapo inasemekana tarehe 25 mwezi wa 12, pahali ambapo nimechunguza Biblia ni mfalme mmoja ambaye aliokolewa ama akatolewa katika korokoro. Ni Jeremiah 52 verse 31. Hapo ndipo unaweza kuchunguza uone. Hebu enda hapo.
Inasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, katika mwezi wa 12, 12, siku ya 25 ya mwezi, ya 25 ya mwezi,
Inasemaje? Hata ingawa ndio ati mwezi wa 12, siku gani? Ya mwezi ate nani?
Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Mfalme wa nani? Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akafanyaje?
akamuinua kichwa chake Yehoyakini
Akamuinua Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamfanya nini?
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani, akamtoa gerezani, akamtoa gerezani,
Akafanya nini? Pahali ambapo unaweza sherehekea, pahali ambapo pameandikwa katika maandiko ni mfalme Yehoyakini kutolewa katika wapi? Katika gerezani.
gerezani.
Lakini katika maandiko haya hakuna pahali imeandikwa hapa, hakuna pahali imeandikwa ya kwamba Mwokozi wetu akazaliwa tarehe 25. Hili jambo ni jambo lililetwa katika hali ya kuamini, na hii jambo limekuja kwa njia nyingi. Ni kwa sababu hata watu wanasherehekea birthdays, na ndiposa hata Mwokozi wetu sasa akaingizwa pale ili tusherehekee hali ya kuzaliwa kwake. Lakini hata katika maandiko, hebu nikuguzie tu kidogo nikuambie, hakuna pahali ambapo birthdays zinasherehekewa kama vile zinafanywa siku ya leo, kwa sababu kama siku ya leo inakuwa kama ni ibada, watu wanainua mtoto kama Mungu, vituko na sarakasi zinafanywa. Hiyo haiko katika maandiko. Hali ya kusherehekea, hali ya kusherehekea, hali ya kuzaliwa kwa mtu hakuna. Na ni vyema uende uchunguze vile ambavyo iko. Mtu alikuwa anajua miaka yake. Kuna hali ya kujua miaka, hiyo ni sawa. Kuna hali vile unajua sasa nimeingia katika mwaka mwingine. Kama sasa nisomee katika Genesis 5 verse 3. 5.
Mwanzo 5 mstari wake ni wa 3.
Yeah.
Inasema hivi: Adamu akaishi miaka 130.
Inasemaje? Ati
Adamu akaishi miaka 130
Adamu akaishi miaka 100 na ngapi?
30, akazaa mwana wa sura yake kwa mfano wake, akamwita jina lake Sethi.
Basi hapo juu inasema Adamu akaishi miaka gani?
130.
Kwa hivyo kuna jinsi ya kuhesabu miaka. Hata Adamu kuna vile alihesabu miaka yake, lakini hakuna pahali tunasikia alisherehekea birthday yake. Ile jambo tunaweza fanya ni kushukuru Baba. Kama vile unashukuru Baba kwa vile sasa umeingia katika siku ingine. Ukipewa hali ya mwaka, shukuru Baba. Mkiwa pamoja na familia, ni vyema kushukuru Baba katika kila jambo. Vile hivyo ndivyo maandiko inasema. Hebu nisomee Wathesalonike wa kwanza 5.
18.
Yes, 18, asante.
Inasema hivi,
Kushukuru Baba ni kitu kizuri.
Wathesalonike wa kwanza 5:18 inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Yawe kwenu katika Masihi Yeshua.
Wathesalonike wa kwanza inasemaje? Shukuruni kwa kila jambo. Kwa hivyo ni vyema kushukuru hata ukifikisha mwaka mwingine, shukuru. Efeso 5 verse 20.
Efeso 5 inasema hivi, 5:20 kitabu cha Efeso inasema, na kumshukuru Elohimu Baba siku zote
Verse 20. Ndio. Na kumshukuru Elohimu siku zote kwa mambo yote.
kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Masihi Yeshua.
Baba atukuzwe. Hata watu ambao wanasherehekea bado hakuna wakati wanashukuru Baba. Hata maybe hakuna wakati wanaomba. Kuna vituko na sarakasi zinafanywa, watu wanamwagiliwa pombe na mambo mengi. Hiyo ni mambo ya masanamu. Hiyo ni jambo ambalo lilitoka pahali pengine, si katika hali ya imani. Na pahali ambapo tunaona katika maandiko mtu analaani siku yake ya kuzaliwa, si kusherehekea. Soma Kohelethu 7.
Kohelethu Ecclesiastes, yaani Mhubiri.
Kohelethu 7. Sisi ambao Ichukua siku ya birthday kama ni kitu kikubwa, unafanya vituko, mnamwagia pombe, sijui nini, sijui kando, sisi na washua. Hiyo si maandiko.
Mhubiri 7 mstari wake
Mhubiri 7 Hebu soma 1 and 2.
inasema hivi, ati heri sifa njema kuliko maharamu mazuri.
Inasemaje? Heri sifa njema
Inasema ni siku ya kufa, ati ni siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Heri siku ya nini?
Ya kufa
Biblia inasema heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
kuliko siku ya kuzaliwa.
Kwa hivyo maandiko inasema heri siku ya kufa, kwa sababu siku yako ya kufa unaweza jipanga utakufa namna gani.
Inasema
Aidha kama kana kwamba utakuwa muumini ama utakuwa namna gani. Heri siku ya kufa kuliko siku ya nini?
kuzaliwa.
Kuliko siku ya kuzaliwa.
Inasema heri kuendea nyumba ya matanga
Heri kuendea nyumba ya matanga
kuliko kuendea nyumba ya karamu.
Kwa hivyo ile ambayo nilikuwa nasisitiza ni kwamba siku ya kuzaliwa si kitu kikubwa. Hiyo haiko katika maandiko, hali ya kufanya vituko na sarakasi. Ile jambo ambalo unaweza sherekea sana ni wakati umemwamini Yeshua, wakati umezaliwa mara ya pili, wakati umebatizwa, wakati umeingia katika ufalme. Siku hiyo ndiyo siku kubwa, kwa sababu hiyo umefia dhambi na umefufukia katika uzima wa milele. Lakini hii ingine ni hali tu ya kushukuru Baba. Hebu nisomee Yeremia 20,
Kitabu cha Yeremia 20
ndio mstari wa 14 na 15.
inasema hivi, Yeremia 20 mstari wake ni wa 14 na 15.
Inasemaje? Ndio.
Inasema ya kwamba na ilaaniwe siku niliyozaliwa,
Inasemaje? Sikia, hata yeye anasema na ilaaniwe siku ambayo nilifanya nini?
niliyozaliwa, nisibarikiwe siku nisibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu.
Niliyozaliwa. Ndio.
Inasema na alaaniwe mtu yule aliyemtebea, inasema hivi, na alaaniwe mtu aliyemletea baba yangu habari, akisema umezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha.
Ndio. Akisema Baba tukuzwe sana. Anasema na ilaaniwe ile siku ambayo nilizaliwa. Kwa hivyo hakuna pahali ambapo tunaona siku ya kuzaliwa imeinuliwa sana katika maandiko. Hii mambo ya birthdays na whatever ni mradi tu ushukuru Baba, lakini si mambo ya kuinua kama miungu. Hebu soma Job 3 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Ayubu.
Biblia inasema tuchunguze katika maandiko yaliyo kweli.
Ayubu 3 mstari wake ni wa kwanza.
Ndio.
Inasema hivi, katika Ayubu 3 mstari wake ni wa kwanza.
Inasemaje?
Acha nifike pale.
Inasemaje?
Inasema baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake.
Ndio. Akasemaje? Akalaani siku yake.
Siku yake. Inasema Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa,
Akasemaje? Na ipotelee mbali ile siku nilifanya nini?
Niliyozaliwa, Na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
Niliyozaliwa. Hata Ayubu anasema na ilaaniwe ile siku nilifanya nini?
ile siku Aliyozaliwa.
Baba tukuzwe sana. Pale ambapo tunaona watu wanasherehekea, si watu ambao ni Waisraeli ama watu wa maandiko. Inasherehekewa na watu ambao walikuwa wakatili, watu ambao walikuwa mapagani, si watu ambao walikuwa waaminifu ama watu ambao wameamini Yawe. Ya kwanza ni Genesis 40,
Mwanzo 40, mstari wake
Mwanzo 40, mstari wa 20 ukifika pale.
Inasema hivi, ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao.
Inasemaje? Sasa sikia, ni siku ya kuzaliwa kwake Farao. Farao hakuwa mtu ambaye amemwamini Yawe. Yeye alikuwa mtu ambaye ni wa mataifa, mpagani. Biblia inasemaje?
Inasema ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akafanyiwa karamu watumwa wake wote, akafanyia karamu watumwa wake wote.
Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akasema, akafanyiwa karamu Ndio.
Akainua kichwa cha mkuu wa Inasema hivi, akainua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokoaji miongoni mwa watumwa wake, akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake na ya kunywesha, na akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyowafasiria.
Inasemaje? Sikia. Ndio. Ndio. Basi sikia, katika hali ya kuzaliwa kwa Farao ni kifo kilionekana kwa yule ambaye alikuwa ametabiriwa na Yosefu. Ile siku ya kuzaliwa kwa Farao haisemi siku ya muumini. Hakuna pahali tunaona kama Abrahamu ambaye ni baba wetu wa imani, kama ni manabii, kama ni mitume, kuna pahali ambapo walisema siku ya kuzaliwa. Ile ingine ni katika Agano Jipya, Mathayo 14.
Mathayo 14 mstari wake
Mstari wake wa 6 ukifika hapo inasemaje?
inasema hivi, hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode,
Sikia, Herode hakuwa Myahudi, Herode hakuwa muumini, hakuwa amejuana na Yawe. Biblia inasemaje?
hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode.
Sikia, akampendeza Herode.
Hata Herode akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba.
Sikia sasa, binti amecheza akafurahisha Herode, na Herode akasema, basi niitishe chochote ambacho unataka we binti yangu, na mimi nitakupa. Endelea.
Naye huku akichochewa na
Basi sikia, alichochewa na nini?
mamaye akasema, nipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Kwa sababu gani? Akasema Sasa sikia, ni kwa sababu hakika huyu mke wa Herode alikuwa amechukua mke wa ndugu yake, naye Yohana alikuwa akimkemea, alikuwa akimwambia hii haistahili, naye huyu mke akasikia vibaya. Basi yeye akaazimu vile ambavyo anaweza kumuondoa Yohana ili asije anamweleze yaliyo kweli. Ni kama vile ambavyo tunazungumza ukweli, unaweza kukerwa na ukweli, unaweza kuwa ya kwamba hakuna urafiki kati yetu kwa sababu ya ukweli. Ukweli unakera, lakini Yohana alizungumza yaliyo kweli. Kwa hivyo wakati binti alienda kwa mama yake akamweleza namna gani, nimeitishwa chochote ambacho Herode anataka niupe. Naye huyu mama akasema, hebu sema kichwa cha Yohana kije kikiwa katika kikombe. Endelea mtu yangu.
Inasema akaitisha akasema, nipe hapa kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Asemaje?
Naye mfalme akasikitika, lakini kwa injili ya viapo vyake
Sasa mfalume alisikitika, yeye hakika alishangazwa na jambo hilo, lakini kwa sababu hakika alikuwa ameapa. Kasemekana namna gani?
na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru wapewe.
Akaamuru wapewe, akatuma mtu,
Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana yule mle gerezani.
ndio.
Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana.
Ndio.
Akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika.
Ndio. Basi simamia hapo mtumishi. Kwa hivyo hiyo ndiyo mambo ambayo inaonekana ya kusherehekea birthdays katika maandiko. Inaonekana ni vifo, inaonekana si mambo ya baraka. Na wale watu ambao walikuwa wakisherehekea si watu ambao walikuwa waamini, ni watu ambao walikuwa mapagani, watu ambao walikuwa kinyume cha neno la Baba wetu. Hilo jambo la kusherehekea kuzaliwa ndipo ambalo liliigizwa katika hali ya kuamini. Basi watu wakakaa chini wakasema lazima tusherehekee siku ya kuzaliwa. Ni watu walikaa chini ambao walikuwa viongozi wa kanisa, na Biblia inasema ama historia inasema ni watu ambao ni wa kanisa la Roma. Hilo jambo liliigizwa na ufalme ambao anaitwa Constantine. Ukisoma historia mwaka wa 336 AD after Yeshua ama Mwokozi wetu ameangikwa na kupaa mbinguni. Hivyo hakika kulikuwa na miaka kadhaa ambayo Christmas haikuwa ikisherekewa, na kwa sababu haiko katika maandiko, ni mkutano uliungwa. Basi ikasemekana hili jambo tuliigize katika kuamini.
Hili jambo lilikuwa limetolewa mbeleni. Kuna watu ambao walikuwa wakisherehekea tarehe 25 mwezi wa 10 huko mbele, kabla ya kuingizwa katika hali ya kuamini. Hebu nisomee Genesis 10 verse 8.
Mwanzo 10. Mwanzo 10 mstari wake ni wa 8. Inasema hivi katika Mwanzo 10 mstari wake ni wa 8.
Inasemaje? Ndio.
Inasema Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Inasemaje? Soma tena.
Inasema Kushi akamzaa Nimrodi,
Kushi naye ni nani? Ni mtu ambaye ni mweusi. Kushi ndio ambaye alituzaa sisi watu ambao ni weusi. Basi alizaa Nimrodi,
akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
akaanza kuwa mtu hodari katika
Nchi. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Yawe,
Alikuwa hodari kulinda wanyama mbele za Yawe.
na kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari ya kuwinda wanyama mbele za Yawe.
Hili jambo lilitokana na mfalme anaitwa Nimrodi. Hebu soma Mika 5 mstari wa 6.
Mika, kitabu cha Mika.
Huko mbele kabla ya kuzaliwa Mwokozi, hili jambo la Xmas, na ndiposa unaona pahali ingine inaitwa Xmas. Xmas ni jambo ambalo hapa mbele haijulikani ilikuwa ya nani.
Mika 5 mstari wake ni wangapi? Mstari wake
Inasema Mika 5 mstari wa 6.
inasema hivi, nao wataihubiri nchi ya Ashuru kwa upanga na nchi ya Nimrodi katika malango yake.
Ndio. Basi sikia, hata hapo mfalme Nimrodi ametajwa na maandiko inasema mfalme Nimrodi basi alikuwa shujaa ambaye alikuwa akiwateka wanyama, na si wanyama peke yake, alikuwa akiwateka wanadamu. Basi wasije wakamcha Yawe, wasije wakaelekea na njia za baba wetu. Hapa ndipo mambo haya ya kuomba masanamu haya yalitokea, na historia sana sana uende uchunguze, na ndiposa tunaambiwa ni vyema kuchunguza root cause ya mambo yote. Historia inasema Nimrod yeye ndiye alikuwa ambaye alikuwa akiabudu jua. Kwa hivyo hii mambo ya Krismasi na njia ingine ni mambo ya kuabudu jua, ni mambo tu ya sanamu pendwa bila kujua. Ni kwa sababu Nimrod na yeye alikuwa akiabudu jua, alikuwa akiabudu the sun god, na hapo ndipo hata Sunday ilitoka, hali ya kuabudu jua. Hiyo siku iliwekwa kwa ajili ya uabudaji wa sanamu ambaye anaitwa jua, na ndiposa huyu Nimrodi akafa. Historia inasema hivyo. Mke wake alikuwa akiitwa Semiramis, alikuwa akiabudu mwezi, na basi wakati alikufa akapata mimba, na yeye basi akaambia wafuasi wake ambao alikuwa akimfuata pamoja na Nimrodi ya kwamba hakika Mungu jua na Mungu mwezi wamepatana, na yeye akazaa mtoto. Basi yeye akapata mimba na akazaa mtoto. Basi na huo mtoto akaitwa Tamuz, na huo Tamuz akaendelea kusherekewa siku ya 25 mwezi wa 12, miaka nyingi kabla ya Yeshua Masihi alipozaliwa. Ni vyema uangalie hata Waisraeli hakika walitekwa na jambo hilo la kuabudu na kumwabudu sanamu huyu anaitwa Tamuz. Tamuz ndiye aliyezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hiyo ni historia. Ukitaka zaidi unaweza kutuona, kwa sababu nimekueleza katika maandiko hakuna. Kwani ni wapi hili jambo lilitoka? Hebu soma Ezekiel
Kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 8,
8 14.
Ezekieli 8:14 inasema hivi: ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Yawe
Nikimalizia wapendwa, inasemaje? Basi maandiko inasema malaika akaleta Ezekieli mpaka malango ya mlango wa Yawe
ulioelekea upande wa kaskazini,
iliyoelekewa upande wa kaskazini.
na tazama, wanawake wameketi
Tazama, sikia, wanawake wameketi wakimulilia Tamuz.
wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Kaniambia, mwanadamu, unayaona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Yawe, Na tazama, mlangoni pa hekalu la Yawe, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Yawe,
Ndio. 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 Wameumba kisogo hekalu la Baba.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua.
Nao waliabudu jua.
Nao waliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Basi shika, na ni vyema ushikie wapendwa, ya kwamba hali hiyo ya Krismasi hii ambayo tuko nayo, asilia yake ni kipagani. Ni mambo ambayo hayakuwa katika imani, yakaletwa katika imani. Yule ambaye alizaliwa tarehe 25 mwezi huo wa 12 ni huyo anaitwa Tamuzi. Na Tamuzi huyu ndiye alikuwa akisherekewa na wapagani wapendwa. Na ni vyema ushike hapo na uchunguze. Na ndiposa katika maandiko haya huwezi ona pahali, na mimi nakurudishia hakika, huwezi ona pahali ambapo Mwokozi wetu alizaliwa hii tarehe. Hakuna. Hii ni mambo ambayo ililetwa ili watu ambao hawajui kwa njia nyingine waabudu masanamu bila kujua. Sasa yule ambaye alizaliwa tarehe 25, na ukitaka kuchunguza, endelea kuchunguza, endelea hata kuchunguza hata katika phone zako, katika hata simu hizi ambazo tuko nazo. Katika maandiko Biblia inasema hekima itaendelea, knowledge will increase. Sasa siku hizi ukitaka kuuliza unauliza simu yako. Hii mambo ambayo tunakueleza wewe, enda ukaulize hata gazeti. Na ni vyema tukaangalia hata gazeti ya kesho wanatoa, wanasema hii mambo ya Krismasi hakuna mtu ambaye anajua sawa sawa. Ni mambo ambayo iko katika mystery, kwa sababu haiko vizuri hata katika maandiko ambayo Muumba wetu ametupatia. Na tunasema wazi ya kwamba tunafuata neno la Baba wetu. Kwa hivyo ni vyema kuangalia sana. Kuna mambo ambayo inafanywa katika wakati kama huu ambayo si ya maandiko. Kuna hali ya Christmas tree, na ilikuwa imetajwa na mtu mmoja wetu hapa akihubiri Yeremia 10 mstari huo wa kwanza na 5.
Yeremia 10.
Nikimalizia
Yeremia 10 mstari huo ni wa ngapi?
Wa kwanza.
Inasema, enyi nyumba ya Israeli, sikieni neno waambialo Yawe.
Inasemaje? Enyi nyumba ya Israeli, Sikieni neno la Yawe.
Asema Yawe asema hivi, msijifunze njia ya mataifa,
Asemaje? Msijifunze njia za mataifa. Ni watu wa Yawe wanaambiwa, kwa sababu njia zingine si za imani, ni njia za mataifa.
Anasema wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni.
Msishangae kwa sababu ya ishara hizo za mbinguni.
Maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Ndiposa wanaabudu jua na miungu ingine na hata mwezi.
Maana desturi za watu hao ni ubatili.
Kwa sababu hakika ni ubatili.
Maana mtu mmoja hukata mti mwituni,
Sasa sikia, mtu mmoja hukata mti msituni,
kazi ya mikono ya fundi na shoka.
Kazi ya mikono ya fundi na shoka. Sikia,
Hupamba kwa fedha na dhahabu.
Inapambwa kwa fedha na dhahabu. Kama sasa kuna mambo mengi itatokea, kuna pesa nyingi ambazo zitatumika, kuna fedha nyingi ambazo zitatumiwa kwa sababu ya hii kitu inaitwa Christmas tree. Lakini tunasikia wazi ya kwamba si ya watu ambao ni waamini, hii ni watu ambao ni wa mataifa, watu ambao hawaamini. Endelea mtu wangu.
Inasema hupamba kwa fedha na dhahabu, hukaza kwa misumari na nyundo, usitikisike.
Ndio.
Mfano wa wao ni mfano wa mtende, na kazi ya cherehani.
Hapo ni kweli.
Hawasemi, hawana budi kuchukuliwa,
Hawasemi miti, hawana budi kuchukuliwa, hiyo sitembea,
kwa sababu hawawezi kwenda.
Hawawezi kwenda, lazima ichukuliwe.
Msiwaogope, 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 kwa maana hawawezi kutenda uovu.
Msiwaogope nyinyi waaminifu, msiogope, Sasa wakati huu pia kuna mambo ambayo, kuna hali ya kushikiana vizuri sana, watu wanashikamana kabisa, na ni maandiko inasema katika Yeremia 7 mstari wa 16, familia ndiposa zinashikana vizuri sana, lakini hayo mambo si mambo ya kweli. Hebu soma pale
7:16 kitabu cha Yeremia inasema hivi, Basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, Kwa maana sitakusikiliza.
Inasemaje? Basi wewe usiwaombee watu hawa, Yeremia anaambiwa hivyo, Anasemaje? Sitafanya hivyo. Kwa sababu gani?
Sitakusikiliza. Je, huoni wanavyotenda katika Miji ya Yuda
Anasema hatasikia kwa sababu je, huoni vile wanatenda katika vyumba za Juda,
na katika njia kuu za Yerusalemu?
hata njia kuu za Yerusalemu?
Watoto huokota kuni
Watoto sasa wanaokota kuni, nasa baba zao huwasha moto,
na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga
wanawake ukanda unga.
ili kunifanyizia mimi mikate malkia wa mbinguni.
Sasa angalia wanafanya nini?
Wanafanyizia mikate malkia wa mbinguni
Wanafanyizia mikate malkia wa mbinguni.
na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji,
Basi hakika wanamiminia miungu ingine nini?
sadaka za vinywaji.
Basi wakati huu angalia wazi ya kwamba Yeremia aliambiwa asiombee watu wale, kwa sababu ya wanayofanya hakika ni ubatili mbele zake Yawe. Na ndiposa unaona hapo ndipo chapati zilitokea na hata chapo zikawa ni zarao, ili angalau zifanane na jua. Ni kwa sababu gani hawa watu walikuwa wakifanya hivyo? Ili wakandie Mungu jua mikate. Na maandiko inasema hiyo si sawa. Hakuna kitu ambacho kitakuliwa sana wakati huu kama mikate. Hata wanyama watauliwa sana. Lakini katika mambo mengine ni vyema kuchunga isiwe wazi ya kwamba tunafanya mambo ambayo ni ya miungu ambayo Elohimu wetu hapendi. Hebu nisomee Kumbukumbu la Torati 4.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati
Elohimu anakataa kuabudu masanamu ya kila aina.
4 mstari wake 15.
4 15. Nikimalizia inasemaje?
Inasema hivi: jihadharini nafsi zenu basi,
Nijihadharini nafsi zenu basi.
maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Yawe aliyosema nanyi kutoka kati ya moto.
Ndio, hakuna.
Inasema msije mkaharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga,
Inasemaje? Msiharibu nafsi zenu, msijifanyizie sanamu yoyote ya kuchonga, mfano wa sura yoyote,
mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke,
mfano wa mwanamume au mwanamke. Usifanye sanamu yoyote,
mfano wa mnyama yeyote aliye duniani,
hata mnyama yeyote aliye duniani,
au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni,
hata mfano wa yeyote arukaye,
au mfano wa kitu chochote kitambuacho juu ya ardhi.
Ndio.
Inasema au mfano wa samaki yeyote aliye majini.
Na unaona watu wanafanya mambo hiyo. Watu wengine wanavaa samaki, wanafanya wanyama kama miungu. Baba wetu amekataa hayo.
Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu.
Ndio. Ndio. Biblia inasema hakuna hali ya kuabudu sanamu zile. Na nimekuambia Krismasi imetokana na hali ya kuabudu jua. Na maandiko inasema wazi ya kwamba si vyema hali ya kuabudu jua au kuabudu mwezi ama kuabudu nyota za kibingu. Si vyema pia kuangalia na pia kuamini zile ambazo zinaitwa nyota katika hali ya magazeti zetu. Hiyo pia ni kuabudu jeshi la mbinguni. Elohimu wetu anakataa yale. Jina la Baba wetu na litukuzwe sana. Nisomee Wakorintho wa kwanza 10
Wakorintho wa kwanza 10.
10. Hebu nisomee hapo 19 to 20.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 19 na 20.
10 na 20.
Inasema, basi niseme nini?
Inasemaje? Niseme nini?
Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu?
Ndio.
Sivyo, sivyo.
Si hivyo.
Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka
Vitu vile wavitoavyo sadaka
wavitoa kwa mashetani,
wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Yawe.
wala si kwa Yawe. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Basi Paulo anasema sipendi nyinyi mkashirikiane na mashetani.
Hamuwezi kukinywa kikombe cha Yeshua
Hamuwezi kukinywa kikombe cha Yeshua na kikombe cha mashetani.
na kikombe cha mashetani.
Biblia inasema mataifa, sadaka zile ambazo wanazitoa si kwa baba wetu Yawe, lakini wanazitoa kwa mashetani bila kujua. Na Paulo yeye anasema hakika yeye hangependelea wao wa Wakorintho waendelee kutoa sadaka zile kwa mashetani, kwa sababu si vyema kukinywea kikombe cha Yawe na kikombe cha shetani. Hata sisi, hata mimi pia ambaye nawazungumzia, Sipendi hata nyinyi mkatolee sadaka bila kujua, mkatolee mashetani bila kujua. Na ndiposa tunawaambia ukweli wa mambo, ya kwamba ukweli ulioko ni kwamba katika mambo haya tunayoyaona hayako katika maandiko, na tumeyachunguza na tumeona kana hakika ni ya kweli. Na ndiposa tunasema ukiwa na swali ni vyema pia ukatuulize, kwa sababu tunazungumza katika upendo, kwa sababu hatutaki tukaulizwe swali na baba wetu, mlijua hii mambo mkajiwekea, kwa nini hamkueleza watu wangu? Kwa sababu vile mlivyo nyinyi ni wa Yahweh na Elohimu wetu anawapenda, na Biblia inasema hataki ambaye ni mwenye dhambi afe katika dhambi zake, lakini ni vyema atubu. Na ni vyema pia katika hali ya kutubu ni hali ya kujua ukweli. Wakati unaendelea na mambo ambayo si ya kweli unaghairi, na wakati unajua ukweli unaushika. Na maandiko inasema yule ambaye anabarikiwa si yule tu anasikia maandiko ama sheria ikisomwa, basi hakika yule ambaye anabarikiwa ni yule ambaye anashika na kufanyisha kile ambacho amesikia kazi. Kwa hivyo ninaamini jioni ya leo kuna mtu ambaye amejua ukweli wa mambo. Tunaamini wazi ya kwamba vile tumekuja mahali hapa si bure, na tumekuja katika upendo mwingi ili angalau tuwajulishe ukweli, kama vile Isaia aliambiwa ya kwamba katika 48 verse 1 inasema, basi hubiri na sauti kubwa, waambie watu wangu makosa yao. Na ni kwa sababu kuna wakati tumepewa wa kuishi katika dunia hii, basi ni vyema tukaghairi na tukayatende yaliyo ya kweli. Kesho hatujui, na ndiposa maandiko inasema leo ukisikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu. Leo ndio wakati ambao umepewa. Kesho hatujui, kesho iko na Baba. Kile ambacho tuko nacho tunamtumainia, lakini leo ndio umepewa. Na kwa sababu umesikia hiyo, basi sisi tumenawa mikono. Hakika sasa kesi iko kwako wewe, kwa sababu umesikia hilo neno. Ni kwako wewe sasa kuamua katika hali ya kufuata ukweli ambao uko katika maandiko. Basi nitakomea pale niseme Elohimu wa amani awabariki. Tunashukuru sana kwa sababu ya kutukaribisha. Tunashukuru sana kwa sababu ya kutuvumilia. Baba wetu na akawasaidie, akawazidishie neema hii, na hakika akaweze kuwafungua. Ni yeye anafungua masikio ya watumishi wake ili wakaweze kuelewa yaliyo ya kweli. Na ukiwa na jambo lolote lile, ukiwa na swali lolote lile, sisi ni watu ambao ni wakaribishaji. Ni sisi watu ambao tunawapenda. Sisi ni your neighbors hapa, tuko hapa tu hapa chini, tunaitwa Yahweh Sacred Assembly Seventh Day. Tunaabudu siku ya Sabato kwa sababu tumeamini na tumetambua na tumechambua katika maandiko. Siku ya Sabato si siku yoyote ile. Siku ya Sabato ambayo ilibarikiwa na Yahweh ikaitwa siku ya Sabato ni siku ya saba, na hiyo siku ya saba ndio watu tunaita Saturday. Hiyo ndio siku ambayo ni ya ibada, na tunakusanyika mahali hapa, na ndiposa tunakukaribisha ya kwamba Baba wetu akujalie na neema zake, uko karibu sana, tukaweze kushiriki pamoja na wewe. Na ukiwa na swali lolote, basi unaweza tuuliza, tuko hapa. Hata ukipata umoja wetu ni sawa, na basi hilo neno nalo litakuwa zaidi. Tunawapenda, tunawaombea, amani ya Baba wetu iwe pamoja nanyi. Na pia katika wakati huu wa hafla hii ya mwaka huu ambao unakuja wa Gregorian, basi kuna kuanga na mambo mingi, fitina nyingi na ajali nyingi. Ombi letu ni kwamba wewe ambao unasikia sauti hii, basi neema yake Baba wetu ikawa kufunike katika hali ya kwenda kwako na hata kurudi, basi ukalindwe na mambo yote ambayo ni mabaya, katika jina la Masihi Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Sijui kama kuna jambo lingine hapa inatuongoza.
Haya.
Asante sana.
Asante mchungaji. Kwa hivyo kabla mchungaji sijamwamsha tena kama aombe, hapa tulikuwa tunapatiana 50,000. Labda kama kuna mtu amepata andiko tangia tulipokuja, labda kama amepata andiko anaweza kuja nayo. Kuna pesa hapa ambayo watu wanataka kupewa. Kama umepata andiko karibia. Sasa tunafungua mlango wa maswali kwa dakika chache peke yake. Kama kuna mtu ambaye ako na swali lolote lile, Kuhusiana na maandiko ya kwamba si siasa, kwa mujibu tu wa maandiko. Kama kuna yeyote ule, najua kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anafuatilia kwa makini sana. Kwa hivyo mchungaji wetu ametupatia neno, na ni neno ambalo linaishi, inaitwa neno ambalo liko hai. Hiyo ndio ambalo ametupa ili ya kwamba kutuonya, ili ya kwamba tujiepushe na mambo ambayo hayayuko katika maandiko. Kwa hivyo kama kuna mtu yeyote ambaye aliye na swali, hiyo ndio tunaongojea. Kama kuna mtu yeyote aliye na swali. Alafu msomaji, utanimalizia na andiko la Yohana, unipe 10, 12 na 13.
Mwalimu,
Kama kuna mchungaji yeyote ambaye yuko labda mahali hapa na amesikiza Injili, yeyote kama ako, labda huenda anaweza kuja kuuliza maswali kwa niaba ya washiriki, lakini kama hakuna, hili andiko linamuendea yeye. Lakini kwa wale ambao ni washiriki tunatafuta kama kuna swali, hatutaki tufungie maswali baadaye unauliza wale watu walienda wapi. Hapana, usiogope, kuwa mjasiri kama simba. Njoo uulize swali ili ya kwamba uweze kujibiwa swali lako, ili ukuje ujibiwe swali lako, ili ya kwamba ukue umeridhika. Maana hapa tumeongea na pia tumehubiri, lakini kama uko na swali lolote, kuna mtu ako na swali, huenda labda ako na swali hata unaweza andika mahali kama uko na swali hapo, maana tunamalizia. Lakini sasa tujaona mtu amekujia pesa, sijui kana kwamba mpendi ni pesa mutaki ama ni ya kwamba neno hilo kwa andiko haliyuko. Lakini sasa kama hakuna, jueni ya kwamba kuna watu ambao wanaabudu vitu ambavyo si ambavyo ni Yawe, yani wanaabudu vitu vingine. Kwa hivyo kama hakuna, mimi nitafunga mkutano kama jinsi ambavyo tulivyoanzia, ya kwamba Elohimu amekuwa pamoja nasi. Kwanza tunawashukuru sana kwa sababu ya kuwa wajasiri, mumesikiza neno, lakini kile ambacho tumeenda tukiwa na mioyo ambayo iliyo chini sana ni kwa sababu hamkukujia pesa ambayo tulikuwa tunapatiana kwa mtu yeyote ule ambaye atakatoa andiko ya kwamba Krismasi iko katika maandiko na ya kwamba hata Jumapili iko katika maandiko, ya kwamba ni ibada, ya kwamba hatujapata ya kwamba yeyote atasimama dhidi ya maandiko. Kwa hivyo hakuna ambaye amekuja. Kwa hivyo tunawashukuru. Kama hakuna ambaye ana swali, mimi nafunga. Yeyote kama kuna yote ana swali. Ndio maana nikifunga tunafunga tu mara moja, baadaye tunaondoka ili ya kwamba tuachie sasa usiku, maana sasa ndio siku ya wakati wa sarakasi unaanza. Wakati wa usiku saa 6. Nasema Yesu anazaliwa. Hapa utapata watu wanapata mimba, wengine wanauana kwa sababu ya mambo ambayo ni ajabu ajabu. Hakuna ambaye aliye na swali? Msomaji?
Mwalimu,
Mtu ambaye aliye na swali ndo anasubiria. Tumpe shilingi 20,000 kama kunaye. Kama kunaye yupo, tafadhali tunamkaribisha ambaye ako na swali.
Wacha niwaulizie, maybe wanaogopa.
Uliza mtumishi.
Mwalimu, Maybe wanaogopa kuuliza. Wacha niulize kwa niaba.
Waulizie hiyo swali.
Niulize kwa niaba yao. Pengine mtu hana andiko ya kwamba Yesu kazaliwa ama Mwokozi kazaliwa tarehe 25 Disemba. Hana andiko, amekubali hana andiko. Lakini amesema wanadamu walikaa chini wakaset date wenyewe. Sasa swali, watu wakikaa chini wasemezane, waseme tumekosa. Je, kimaandiko ni vyema kujitungia siku waka fake mambo, wakaweka mambo ambayo si ya kweli, ama ni dhambi kwa muajili kwa kulingana na maandiko? Kulingana na maandiko. Maybe ametafuta amekosa, lakini anasema walikaa chini wakaamua. Je, kimaandiko ni vyema watu wakae chini waamue sikukuu za Yawe, ama Yawe ana sikukuu zake katika maandiko? Asante.
Kwa hivyo hapa kuna swali linaulizwa ya kwamba ni sawa, wanakubali hayuko kwa maandiko, lakini swali ni je, ya kwamba mtu aje aweke wakubaliane, wakae wakubaliane. Sasa ni watu wanakubaliana, sasa maandiko ya jibu. Sasa tumuulize Yawe, je, watu ambao wamejiweka, ambao wanataka kukutengenezea siku wewe, ambao unataka ya kwamba Ati kusherekewa, ati ni siku yako ya kusherekea. Msomaji, hebu nipe kwanza kitabu cha Methali.
Mwalimu, Methali.
Unipe kitabu cha Methali, unipe 30, unipe mstari wake ni wa 5.
Ndiyo.
Kwa sababu kama ni kweli tutakaa na tujadiliane tuweke, maana kwa kweli hayuko, lakini watu wamekaa wakajadiliana.
Inasema hivi.
Ehe, sawa. Hiyo siku ni ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Masihi. Sasa Masihi anasemaje katika kitabu cha Methali 30 mstari wake ni wa 5? Inasemaje?
Inasema kila neno la Yawe limehakikishwa.
Aha. Limefanyeje? Kila neno la Yawe limefanyeje?
Limehakikishwa.
Tupe habari.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Yeye ni ngao wao wamwaminio.
Usiongezee neno katika maneno yake,
Msiongezee neno katika maneno yake, asije akakulaumu.
asije akakulaumu ukaonekana u muongo.
Kwa hivyo usije ukaonekana huu nini?
Muongo.
Hilo andiko hilo, hiyo swali imekauka hivyo, ya kwamba usije ukaongeza, ya kwamba ama kutoatoa hii ambayo ati Yawe anataka kusema na nyinyi nasema. Msomaji, hiyo hata nitaongezea.
Mwalimu,